Amen.
Amen.
Father, we thank you, we worship you, we love you, we adore you and exalt you.
Baba, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakupenda, tunakuadhimisha na kuliinua jina lako.
Thank you, Lord, for regularly and weekly and frequently bringing us to your presence, that we will hear your word, understand your mind, know your will, and have the grace to touch the life you have given us and to live the life that will glorify you, getting us ready for heaven.
Asante kwa sababu ya kwa kutuleta pamoja mara kwa mara kila wiki ili tuweze kusikia neno lako na kuweza kuelewa nia yako, kuyajua mapenzi yako na kupata neema kuyaishi maisha ambayo unataka na maisha ambayo yanakutukuza na maisha ambayo yanatuandaa kwa ajili ya mbingu.
Lord, we're praying that everyone here today, those inside, those outside, we will concentrate on your word in Jesus' name.
Baba, tunaomba ya kwamba leo kila mmoja wetu walioko nje na walioko ndani utatuwezesha kuzingatia neno lako katika jina la Yesu.
As you give us the instruction that will lead us to life eternal and that will take us to glory, none of us will be negligent in Jesus' name.
Unapotupa maelekezo ambayo yatatuongoza kwenye uzima wa milele na ambayo yatatufikisha kwenye utukufu, hakuna hata mmoja ambaye atayadharau katika jina la Yesu.
Use everything, Lord, to grant us all the experiences we need to be able to get to heaven at last.
Tumia kila kitu kwa ajili ya kutupatia ujuzi wote tunaohitaji kwa ajili ya kufika mbinguni hatimaye.
The experience of genuine salvation, experience of real sanctification, experience of true righteousness that will take us home to glory.
Tupe ujuzi wa wokovu halisi, tupe ujuzi wa utakaso wa kweli, tupe ujuzi wa haki ya kweli ambayo itatufikisha nyumbani utukufuni.
Do it in every life, Lord. In Jesus' mighty name we pray.
Fanya hilo kwenye kila maisha ya Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Good, good, amen.
Sema na amen nzuri zaidi.
God bless you. We're coming to James chapter 3.
Tunakuja Yakobo sura ile ya 3,
And today we're looking at verse 13 all through to verse 16.
na leo tunaangalia mstari ule wa 13 mpaka wa 16.
We're thinking about and we're talking about and we're meditating on and we're perceiving what the Word of God says about wisdom.
Tunazungumza juu ya kile ambacho neno la Mungu linasema kwa habari za hekima.
Wisdom, very essential. Wisdom, very important.
Hekima ni ya muhimu sana, hekima ni ya lazima.
There are many things, there are different kinds of wisdom.
Kuna hekima za namna mbalimbali.
The wisdom that leads us to a profitable life, to a good life, to a successful life.
Kuna hekima inayotuleta katika maisha mema, maisha ya faida, maisha yenye mafanikio.
The wisdom that makes us discover the kingdom of God and the condition of getting to that kingdom, and the wisdom to accept that, to receive that, to understand and apply to our personal lives, the wisdom that makes us get saved, the wisdom that gets us into the kingdom and makes us remain in the kingdom, The wisdom that makes us to live in an acceptable way unto the Lord, and the wisdom that is always thinking of the future and always measuring our action, our utterance, our interaction with the goal of getting to heaven at last.
Hekima ambayo inatusaidia kuweza kujua ufalme wa Mungu na masharti ya kuingia katika ufalme ule, na ile hekima ya kuweza kukubali huo ufalme na kuweza kuelewa na kuweza kutendea kazi katika maisha yetu binafsi. Hekima inayotufanya tuokoke, hekima inayotufanya tuingie katika ufalme na kubaki katika ufalme. Hekima ambayo inatuwezesha kuishi maisha ambayo yanakubalika mbele za Bwana, na hekima ambayo siku zote inawaza juu ya siku zijazo na ambayo inapima matendo yetu, maneno yetu na ule mwingiliano wetu na watu wengine. Inalinganisha hayo yote na lengo la kumwona Mungu hatimaye.
Of course, you know there is another kind of wisdom, the wisdom that does not think about life, how to make it to heaven, how to live a life glorifying to God, a life that God will approve of, the kind of wisdom that comes from the power of darkness and makes people to live in forgetfulness of their eternal future.
Lakini unajua pia kuna hekima ya namna nyingine, hekima isiyofikiri juu ya maisha, jinsi ya kufika mbinguni, jinsi ya kumpendeza Mungu. Hekima isiyofikiri jinsi ya kukubalika mbele za Mungu. Hekima inayotoka kwenye nguvu za shetani ambayo inawafanya watu waishi katika usahaulifu juu ya maisha yao ya milele hatimaye.
What we want to have is the wisdom, the understanding, the knowledge that helps us to be who we ought to be in the presence of God.
Tunahitaji hekima, tunahitaji ufahamu, tunahitaji ujuzi ambao unatufanya kuwa wale ambao tunapaswa kuwa katika uwepo wa Mungu.
We're looking at James chapter 3 and reading from verse 13.
Leo tunaangalia kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 13.
Who is a wise man and endued with knowledge among you?
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
It's asking a question, and everyone would have to answer that.
Anauliza swali. Kila mmoja wetu anapaswa kujibu swali hilo.
But the verbal answer we give is not sufficient.
Lakini lile jibu la mdomo tunalotoa halitoshi.
It is the kind of action that follows that answer. It is the kind of behavior that follows that answer.
Matendo yetu yanayofuata lile jibu ndiyo yanayojalisha.
It is the kind of spiritual experience we have in the Lord that people can see, that will tell the real answer to that question: who is a wise man?
Ule ujuzi wa kiroho tuliokuwa nao katika Bwana ndio unaoweza kuonekana na ndio unaweza kueleza ya kwamba jibu letu halisi kwa swali hili ni nini.
Who is a wise woman?
Ni nani aliye na hekima?
Who is a wise Christian?
Mwanamke yupi mwenye hekima?
Who is a wise believer and is endued with knowledge among you?
Mwanamume gani ana hekima? Ni mwamini gani ambaye tunasema ana hekima
Let him show.
na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Let him show out of a good conversation his works with knowledge, with meekness, with lowliness, But love with responsibility towards God, with the wisdom, with the meekness of wisdom.
Mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Awe ni mtu ambaye anawajibika kwa Mungu na mtu ambaye anawajibika kwa wanadamu pia.
Meekness of wisdom, humility of wisdom, and the lowliness of wisdom.
Huo ndio upole wa hekima, unyenyekevu wa hekima na kule kujishusha kwa hekima.
There's no pride in true wisdom.
Hakuna kiburi katika hekima ya kweli.
And there is no misbehavior in true wisdom.
Hakuna kukosa adabu katika hekima ya kweli.
True wisdom will have meekness and lowliness and humility and the fruit of the Spirit.
Hekima ya kweli itakuwa na upole, itakuwa na unyenyekevu, itakuwa na kujishusha, lakini pia itakuwa na tunda la Roho.
We're looking at the place of wisdom in man's life and in man's destiny.
Tunaangalia somo sehemu ya hekima katika maisha na hatima ya mwanadamu.
We're looking at three things here today.
Tunaangalia mambo matatu siku ya leo.
Number one, the essence and discernment of excellent spiritual divine wisdom.
Jambo la kwanza, umuhimu na utambuzi wa hekima bora ya kiroho ya kimungu.
Look at number two.
Jambo la pili,
Number two is the exemplary deeds of enlightened, supportive, distinguished wisdom.
matendo ya kimfano ya hekima inayoangaza, inayosaidia na kutofautishwa.
Number three is the evidence and deadliness of earthly, sensual, devilish wisdom.
Jambo la tatu, ushahidi na ufu wa hekima ya kidunia, ya kimwili, ya kishetani.
You know what the Bible tells us?
Unajua Biblia inatuambia nini?
It says there's a kind of wisdom that comes from the devil.
Kuna hekima ambayo inatoka kwa shetani,
And it says it is devilish wisdom.
ni hekima ya shetani.
There is a kind of wisdom that is sensual, that is fleshly, that is carnal.
Kuna hekima ya kimwili
And the Bible calls that sensual wisdom.
na Biblia inaita kwamba hiyo ni hekima ya kimwili, na kuna hekima
There's a kind of wisdom that comes from evil and from envy and from everything that is not of God.
ambayo inatoka kwa yule mwovu na inatoka katika wivu na kila kitu ambacho hakitoki kwa Mungu.
And the Bible calls that the kind of wisdom. Give me verse 14.
Mstari ule wa 14
In verse 14, the Bible tells us in verse 14, it says in verse 14, but if ye have bitter envy and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth.
Biblia inatuambia, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Verse 15.
Mstari wa 15, hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu,
In verse 15, this wisdom, it says, descended not from above, but it is earthly.
bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu.
It is earthy. It is depraved. And that earthly wisdom cannot lead us into the heavenly glory.
Hiyo ni hekima ya kidunia, na hiyo haituwezeshi kufika kwenye ule utukufu wa mbinguni.
And so he talks about the earthly, the sensual, and the devilish wisdom.
Kwa hiyo anazungumza juu ya hekima ya kidunia, hekima ya kimwili na hekima ya kishetani.
In verse 16, it says, for where envy and strife is, there is confusion and every evil work.
Angalia ule mstari wa 16. Maana hapo palipo na wivu, palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Come to point number one now.
Njoo kipengele cha kwanza sasa,
Number one, the essence and discernment of excellent spiritual divine wisdom.
umuhimu na utambuzi wa hekima bora ya kiroho ya kimungu.
The word of God tells us in James chapter 3, reading from verse 13, it says, who is a wise man and endued with knowledge among you?
Katika Yakobo sura ya 3,
You can see the combination, the connection between wisdom and knowledge.
ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Utaona jinsi ambavyo hekima na ufahamu vinaendana.
Without knowledge, there can be no wisdom, because actually wisdom is applied knowledge.
Pasipo hekima haiwezekani kuwa na ufahamu, kwa sababu hekima ni matumizi ya ufahamu.
The knowledge we have that we apply to our personal lives, the knowledge we have that we apply to our professional life, the knowledge we have that we apply to our earthly life, the knowledge we have that we apply to our domestic life, our family life, the knowledge we have that we apply to our Christian life.
Hekima tulio nayo, ufahamu tulio nao tunaotumia kwenye maisha yetu ya kawaida, katika maisha yetu ya kikazi, katika maisha yetu ya kidunia, ufahamu tulio nao ambao tunautumia katika maisha yetu ya kifamilia. Hekima tulio nayo ndio tunaitumia hata katika maisha yetu ya kiroho.
There's connection between the knowledge and wisdom.
Kuna muunganiko kati ya hekima na ufahamu.
If we have knowledge but we don't apply, if we have knowledge but we don't consider, if we have knowledge and we don't look at the life we live and match with that knowledge, there'll be no wisdom.
Kama una ufahamu lakini huna hekima, maana yake una ufahamu lakini hautendei kazi. Wewe ni mtu ambaye una ufahamu lakini haufikiri, hauangalii na uchunguzi maisha unayoishi na kuyalinganisha na ule ufahamu tuliokuwa nao.
That's why it's saying, who is
Hapo kunakuwa hakuna hekima. Ndio sababu anasema ni nani aliye na hekima
a wise man? And that man is endued with knowledge among you.
na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri.
Let him show. There'll be an evidence. Let him show out of a good conversation his words, his action, his responsibility, his duty, His activities with the meekness of wisdom.
Kutakuwa na ushahidi, kutakuwa na ushahidi. Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Kule kuwajibika kwake, zile shughuli anazozitenda ndizo zinazoamua kwamba huyu mtu ni mwenye hekima na ufahamu au la.
It tells us in Ecclesiastes chapter 8, reading there from verse 5.
Mtu ambaye ni mwenye hekima ana upole, ana upole wa hekima. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 5.
Ecclesiastes chapter 8, verse 5.
Mhubiri sura ya 8 mstari wa 5.
Whoso keepeth the commandment shall feel no evil thing, and a wise man's heart discerneth both time and judgment.
Kisha nikaisifu, mstari wa 5, aishikaye amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati wa hukumu.
A wise man's heart will be discerning. That's why we're looking at this, number one, as the essence and discernment of excellent spiritual divine wisdom.
Mhubiri 8 mstari wa 5. Tunaangalia umuhimu na utambuzi wa hekima bora ya kiroho ya kimungu.
You'll discern.
Hapa anasema aishikaye amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu.
And what gives us the discernment? How do I know this is right? How do I know that is wrong?
Unajuaje ya kwamba hili ni jema ama hili ni baya?
What wisdom do we have as human beings to say that's the right way and that is the evil way?
Ni hekima gani tuliyokuwa nayo ya kusema ya kwamba hili ni jambo ambalo ni sahihi na hii njia sio njia sahihi?
That wisdom comes from the word of God.
Hiyo hekima inatokana na neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because God is the all-wise God.
Kwa sababu Mungu ndiye Mungu mwenye hekima yote, na kwa sababu ni mwenye hekima yote, ameshirikisha hekima yake, ameshirikisha hekima yake na amefunua hekima yake kwetu, na hiyo hekima ipo katika neno lake.
And because he's all-wise, he has shared his wisdom, he has revealed his wisdom unto us. And that wisdom we find in his word. Deuteronomy chapter 4, we're reading from verse 6.
Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6.
Deuteronomy chapter 4, reading from verse 6.
Sura ya 4 mstari wa 6.
Keep therefore and do them, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the nations, with which shall hear all these statutes and say, surely this great nation is a wise and understanding people.
Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Watu wenye hekima na akili.
What separated the children of Israel from all the other nations?
Kilichowatenganisha wana wa Israel na mataifa mengine yote ni kwamba Mungu aliweka ukuta wa utengano kati ya Israel na yale mataifa ya kipagani.
What put a wall of demarcation between Israel and those pagan nations? Is the word of God. As for physical energy, it was similar.
Ule ukuta ni neno la Mungu.
As for physical, natural traits, they were similar.
Katika hali ya nguvu za kiasili walikuwa wanafanana kabisa. Katika tabia zao za kiasili walikuwa wanafanana kabisa.
But the word of God that God gave the children of Israel, that separated them.
Lakini neno la Mungu ambalo Mungu aliwapa wana wa Israel ndicho kilichowatenga kati ya Waisraeli na watu ambao ni wa mataifa.
What makes a man different now from all the people around?
Nini kinachomtenga mtu, kinachomfanya mtu awe tofauti na watu wengine ambao wanamzunguka?
What makes a woman different from all the people around? The word of God.
Ni neno la Mungu.
That word of God is a wisdom.
Hilo neno la Mungu ni hekima.
What separates a Christian family, a Christian marriage from all the other families and all the other marriages around?
Kinachotenganisha familia ya Kikristo, ndoa ya Kikristo na familia nyingine na zile ndoa nyingine ni neno la Mungu.
It is the word of God. What separates a Christian worker from a secular worker?
Kinachomtenganisha mtendakazi wa Kikristo na ule mtendakazi wa kazi ya kawaida tu ni neno la Mungu.
It is the word of God. If you don't apply the word of God, there's no wisdom.
Kama ulitumii neno la Mungu, hakuna hekima hapo.
But when you come to the Lord, and anything you're doing, everything you're doing, you learn the commandments.
Lakini unapokuja kwa Bwana na kila kitu unachokifanya, kila kitu unachokifanya unakifanya kulingana na amri.
You learn the precepts of the word.
Unaangalia maagizo ya neno la Mungu na unaangalia nia ya Mungu, unaangalia neno, njia na mapenzi ya Mungu, na unayatumia hayo katika maisha yako,
You learn the mind of God, the word, the will, the way of God, and you apply yourself to the word of God, and you apply the word, His will, to your life.
na unatumia hayo maneno ya Mungu, njia ya Mungu na mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
That's what makes the difference between the believer and the unbeliever, between the Christian professional and the secular professional person.
Hiyo inakufanya utofautiane na mtu asiyeamini. Tofauti kati ya mwanafani, mwanataaluma wa Kikristo na mwanataaluma wa kiasili tu ni neno la Mungu.
It says in verse 7, in verse 7 it tells us, for what nation is there so great, who has God so near unto them, as the Lord our God is in all things that we call upon him for?
Mstari ule wa 7 anatuambia, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo, kila tumuitapo.
Look at verse 8.
Mstari wa 8,
In verse 8 it says, and what nation is there so great that has statutes and judgments so righteous as all this law which is set, or which I set before you this day?
tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo?
It's just telling us that if we abandon the word of God, there's no more wisdom.
Tukiliacha neno la Mungu hakuna hekima tena.
If we abandon the commandments of God, there's no more wisdom.
Kama tukiacha maagizo ya Mungu, hakuna hekima tena.
The wisdom we have is what the word of God gives us.
Hekima tuliyo nayo ni ile ambayo neno la Mungu linatupatia.
Let me ask you, in the actions of your life, do you apply the word of God?
Ngoja nikuulize, katika matendo ya maisha yako, je, unatumia neno la Mungu?
When there is a situation in life that you find yourself in, do you remember to apply the word of God?
Unapojikuta upo katika mazingira magumu ya maisha yako, je, unakumbuka kulitumia neno la Mungu?
And do you see the commandments there, the precepts there, that the Lord himself has called you to obey?
Je, unaona agizo pale? Je, unaona amri pale ambayo Bwana amekuita uweze kuitii?
Or are you divergent from the word of God and just do what you've seen other people do, and just do what somebody tells you who does not have the input of the word of God in his life?
Au unatangatanga mbali na neno la Mungu na kutenda tu yale ambayo watu wengine wanatenda, au unatenda tu yale ambayo watu wengine wanakuambia utende, watu ambao hawana hazina ya neno la Mungu katika maisha yao.
When you live and you are not living according to the word, and you are just acting and just living, you might say you are born again, but you are not applying the wisdom of God, the word of God into your life.
Je, jinsi unavyoishi, unaishi sawa na neno la Mungu ama unaachana na neno la Mungu? Unaweza ukasema nimezaliwa mara ya pili, lakini hauitumii hekima ya Mungu, hautumii neno la Mungu katika maisha yako.
It tells us in Matthew chapter 7, reading from verse 24, Jesus Christ had just concluded the Sermon on the Mount, revealing the word of God, the way of the Lord and the will of God.
Anatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Yesu alikuwa amemaliza tu ile hotuba ya mlimani, alipokuwa amefunua neno la Mungu, njia ya Mungu na mapenzi ya Mungu.
And he says, therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, and doeth them, doeth, and he does and does and keeps on doing.
Mstari wa 24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, anafanya, anafanya na kuendelea kufanya hayo maneno ya Mungu,
Whosoever a man, whosoever a woman, whosoever a new convert, whosoever a long-standing believer, whosoever a minister, whosoever a member of the body of Christ, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man.
basi kila mtu, kila asikiaye maneno yangu. Huyo mtu anaweza akawa ni mwamini wa zamani, akawa ni mwongofu mpya, anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, anaweza akawa ni mshirika wa kanisa, anaweza akawa ni mwanamume, ni mwanamke. Anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
It's the word that makes us wise, and it is applying the word to our lives and doeth them.
Neno ndilo linalotufanya kuwa na akili, na kule kulitumia neno la Mungu katika maisha yetu na kulitenda ndilo linalotufanya tuwe na akili.
Jesus our Lord and Savior said, I will liken him, I will liken her to a wise man, a wise woman.
Yesu Kristo mwenyewe anasema atafananishwa na mtu mwenye akili. Huyo ni Yesu mwenyewe anasema,
Then it goes on to say, which built his house upon a rock.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Look at verse 25.
Angalia mstari wa 25.
Verse 25, and the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon that house, and it fell not.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke.
Is that because he has so much of earthly wisdom?
Hivi je, ni kwa sababu ana hekima nyingi ya kidunia?
No, earthly wisdom that made that house to crumble.
Hapana. Hekima ya kidunia ingefanya ile nyumba iweze kudondoka, lakini kwa sababu anayo hekima itokayo juu ambayo imejengwa na kusimikwa katika neno la Mungu, ndiyo maana ile nyumba haikuanguka, kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba.
But because he has the wisdom from above that is built and based on the word of Christ. That's why the house fell not, because it was founded upon a rock. It tells us in Ecclesiastes chapter 7.
Mhubiri sura ya 7 ule mstari wa 11.
I'm reading here from verse 11. Ecclesiastes chapter 7, reading from verse 11.
Mhubiri 7 mstari wa 11.
Wisdom is good with inheritance.
Mhubiri 7 mstari wa 11.
Whatever inheritance we have, spiritually, materially, whatever inheritance we have from our parents, whatever inheritance we have from the provision on the cross, whatever inheritance we have to benefit from that inheritance, we need his wisdom.
Hekima ni njema mfano wa urithi. Urithi wowote tuliokuwa nao, muonekano wetu, matoleo tuliokuwa nayo toka katika msalaba, urithi wowote tuliokuwa nao ambao una faida, tunahitaji hekima.
That's why it says wisdom is good with an inheritance, and by it there is profit to them that see the sun.
Anasema hekima ni njema mfano wa urithi au pamoja na urithi. Naam, nayo ni bora kwao walionao jua.
Look at verse 12.
Mstari wa 12.
In verse 12, it says, for wisdom is a defense, and money is a defense.
Kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa
But the excellency of knowledge is that wisdom giveth life to them that have it.
ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Hekima
Wisdom giveth life.
humhifadhi yeye aliye nayo,
Not the wisdom of Absalom, Not the wisdom of Ahithophel, not the wisdom of Joab, not the wisdom of Pharaoh.
Hekima huleta uzima, sio hekima ya Absalom, sio hekima ya Ahitofel, sio hekima ya Farao.
Let's hold them in captivity, lest when there is a war, then they come, they go to the enemy, and then they get out of the land.
Hekima ya Farao inasema ya kwamba hawa Waisraeli wanaweza kaungana na maadui wakati wa vita na kutupiga vita na kutushinda.
Not the wisdom like that, but the wisdom that is dictated and directed by the word of God.
Hekima ambayo ni bora ni hekima inayoongozwa na neno la Mungu.
In fact, what you look at verse 13 there. In verse 13, it says, consider the work of God, for who can make that straight which he has made crooked.
Ule mstari wa 13 anasema, tafakari vyema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile alichokipotosha yeye?
It is the wisdom that comes from God that helps us to be so
Ni hekima, hekima itokayo kwa Mungu ndiyo inayotusaidia kuwa ni wagunduzi na kufanya mambo yaweze kuwa ni bora zaidi.
creative that you can turn things around for the better. It tells us in Jeremiah chapter 9, reading from verse 12.
Katika kitabu cha Yeremia sura ya 9, Yeremia sura ya 9
Jeremiah chapter 9, reading from verse 12.
mstari wa 12, mstari wa 12, Yeremia 9:12.
It says, who is the wise man that may understand this?
Ni nani aliye na hekima apate kuelewa na haya?
Jeremiah says, where is the wise man? Many false prophets were there at the time of Jeremiah.
Manabii wa uongo walikuwepo wakati wa Yeremia,
And he was speaking, saying what the people wanted to hear.
na walikuwa wanasema, walikuwa wanawaambia watu walichokuwa wanataka kukisikia, na walisema hayo tu kwa ajili ya kuweza kupata heshima ya wanadamu na kupata pongezi za watu.
And he said all that to have the honor from the people, the praise of men. And so Jeremiah said, with all these people talking, who is the wise man, the wise prophet, the wise minister that may understand this?
Yeremia akasema, ni nani aliye na hekima? Ni nabii gani aliye na hekima? Ni mtumishi gani aliye na hekima apate kuelewa na haya?
And who is he to whom the mouth of the Lord had spoken?
Tena ni nani ambaye kinywa cha Bwana kimesema naye?
You see the connection?
Utaona mtu mwenye hekima ni yule
The wise man is the one that the mouth of God has spoken to.
ambaye kinywa cha Bwana kimesema naye.
The wise woman is the one that had opened her ears, and the voice of the Lord and the mouth of the Lord and the message from the Lord has so come directly unto her.
Mwanamke mwenye hekima ni yule ambaye amefungua macho yake, masikio yake, na ile sauti ya Bwana na kinywa cha Bwana na ujumbe unaotoka kwa Bwana unakuja katika maisha yake moja kwa moja. Huyu ndiye mtu mwenye hekima,
And then he says that he may declare it. It says, for what the land, for what the land perisheth and is burnt up like a wilderness that none passeth through.
apate kuyatangaza, ndivyo anavyosema. Nayo ni nini? Maana yake nchi hii kuharibika na kuteketea kama nyika, asipite mtu.
The Lord wants us to have the wisdom that comes from his mouth.
Bwana anataka tuwe na hekima ambayo inatoka kinywani mwake,
The wisdom that comes from his word.
hekima ambayo inatoka kwenye neno lake, kwa sababu hakuna hekima nyingine ambayo inaweza ikayanyosha maisha yetu isipokuwa ni hekima itokayo kwake yeye mwenyewe.
Because there's no other wisdom that can set our lives straight except the wisdom coming from him. Look at verse 13. In verse 13, it says, and the Lord saith, because they have forsaken my law, which I set before them, and they have not obeyed my voice, neither walked therein.
Mstari wa 13 anasema, naye Bwana asema, ni kwa sababu wameiacha sheria yangu niliyoweka mbele yao, wala hawakuitii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo.
Verse 14, in verse 14, but they have walked after the imagination of their own heart.
Mstari wa 14, bali wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao.
That's what some people call wisdom.
Ndicho ambacho watu wengine wanaita hekima,
Their imagination, their thought, their ideology, their craftiness.
ushupavu tu wa mioyo yao, mawazo yao, imani zao, mbinu zao, ndicho wanachokiita hekima.
That's what they call wisdom. And God said they have walked in the imagination of their heart after Baalim, which their fathers taught them.
Na Bwana anasema ya kwamba wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe na kuandama na Mabaali kama walivyofundishwa na baba zao.
In verse 15, verse 15 says, therefore, thus says the Lord of hosts.
Mstari wa 15, basi Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli
It says, the God of Israel, behold, I will feed them, even these people, with wormwood, and give them the water of gall, bitter water to drink.
asema hivi, tazama nitawalisha pakanga, naam watu hawa, nami nitawapa maji ya uchungu wayanywe.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because they forsook the knowledge of God, the revelation of God, the will of God, the word of God.
Kwa sababu waliacha ufahamu wa Mungu, mafunuo ya Mungu, mapenzi ya Mungu, neno la Mungu,
And so they now follow the imagination of their heart.
na sasa wanafuata ushupavu wa nia zao.
We're told in 1 Corinthians chapter 1, 1 Corinthians chapter 1, reading from verse 20.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20.
1 Corinthians 1,
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20.
verse 20. It says, where is the wise? Where is the scribe?
Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi?
Where is the disputer of this world?
Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi?
Has not God made foolish the wisdom of this world?
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
That's earthly wisdom.
Hekima ya kidunia, hekima
That's worldly wisdom. That's carnal wisdom.
ya kimwili,
That's crafty wisdom.
hekima ya mbinu mbinu, hekima ya kibinadamu.
That is human wisdom. And God has made foolish the wisdom of this world.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
Verse 21. In verse 21, for after what?
Mstari wa 21. Kwa maana katika hekima ya Mungu
After that, in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God.
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
The world by their wisdom, they didn't know the way to God. They didn't know the way of salvation.
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake haiwezi kujua njia ya wokovu.
The world, by worldly wisdom, by earthly wisdom, they do not know the way into the holiness experience.
Hekima ya kidunia haiwezi kujua njia ya kuingia kwenye utakatifu, na pasipo utakatifu hakuna mtu atakaye muona Mungu.
And without holiness, no man shall see the Lord. Show me a man, show me a woman that got sanctified by applying worldly wisdom.
Nionyeshe mwanamume, nionyeshe mwanamke ambaye ametakaswa kwa kutumia hekima ya kidunia.
No man, no woman.
Hakuna mwanamume, hakuna mwanamke wa namna hiyo.
Show me a man, show me a woman that is ready for the rapture by worldly wisdom.
Nionyeshe mwanamume, nionyeshe mwanamke ambaye yuko tayari kwa ajili ya unyakuo kwa hekima ya kidunia.
No, worldly wisdom does not bring righteousness, does not bring holiness.
Hakuna mtu wa namna hiyo. Hekima ya kidunia haileti haki, haileti utakatifu.
Worldly wisdom does not bring sanctification.
Hekima ya kidunia haileti utakaso wa moyo.
Worldly wisdom does not bring circumcision of heart.
Hekima ya kidunia haileti tohara ya moyo.
Worldly wisdom cannot develop an Enoch that will be raptured and that will be taken to heaven.
Hekima ya kidunia haiwezi kumtengeneza Henoko ambaye yuko tayari kunyakuliwa na kupelekwa mbinguni.
By the wisdom of the world, they knew not God.
Kwa hekima ya kidunia hawakuweza kumjua Mungu.
It pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe.
Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa neno lililohubiriwa, kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa.
Verse 22. In verse 22, for the Jews require sign, and the Greeks seek after wisdom.
Mstari wa 22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
They leave the word of God, they are running and pursuing after wisdom.
Wanaacha neno la Mungu, wanakimbizana na hekima.
They leave the mind of God, they leave the revelation of God, and they're pursuing, they're running.
Wanaacha nia ya Mungu, wanaacha ufunuo wa Mungu na wanakimbizana na hekima.
And I say, Greek man, what are you running to?
Muulize, wewe Myunani, wewe Myunani unakimbilia nini?
He says, I'm pursuing wisdom. I say, look at the Bible here.
Nakimbilia hekima.
From Genesis to Revelation, it contains the mind of God, the will of God.
Angalia Biblia hapa, Mwanzo hata Ufunuo inaonyesha nia ya Mungu, inaonyesha njia ya Mungu, mapenzi ya Mungu na inaonyesha hekima.
This is the word of God, and this is wisdom. The Greek man says, no, no, I'm running after wisdom.
Anasema hapana, hapana, mimi nakwenda kutafuta hekima.
How many people today, they have the Bible, they don't read their Bible.
Watu wangapi leo wanayo Biblia hawasomi Biblia zao?
Any situation applies in, comes in their lives, they don't apply the Bible.
Chochote ambacho anakutana nacho katika maisha hawatumii Biblia,
The message of the word of God that prepares us for heaven.
hawatumii ujumbe wa neno la Mungu ambao unatuandaa kwa ajili ya mbingu.
And they are running and running and running.
Na wanakimbia na kukimbia, wanasoma vitabu mbalimbali, wanatafuta haya na haya na haya, wakitafuta hekima.
They're reading books, they're searching this and searching that. They're looking for wisdom. And the only wisdom that makes our lives as it should be, that will prepare us for heaven, is this word that he has given us.
Lakini hekima pekee ambayo inafanya maisha yetu kuwa kama yanavyopaswa kuwa, ambayo inatuandaa hasa kwa ajili ya mbingu, ni hili neno ambalo Bwana ametupatia.
It tells us in verse 23, verse 23, but we preach Christ crucified, unto the Jews a stumbling block, and unto the Greeks foolishness.
Ule mstari wa 23 anasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Verse 24. In verse 24, but unto them which are called, both Jews and Greeks, Christ is the power of God and the wisdom of God.
Kristo, Kristo
Christ, Christ. With all he provided at Calvary, Christ, with all the declaration of the word that he spoke, Christ, with all the revelation he brought from heaven, Christ is the power of God and the wisdom of God.
kwa yote aliyoyatoa katika msalaba wa Kalvari, Kristo na yote ambayo ameyatangaza katika neno, ufunuo wote alioleta kutoka mbinguni, Yesu Kristo ndiye nguvu ya Mungu na ndiye hekima ya Mungu.
Look at verse 31. In verse 30,
Angalia mstari wa 30.
he tells us here, he says, but of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom.
Mstari wa 30.
Christ. You have Christ as your Savior.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo, Yesu aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
You have Christ As the indwelling shepherd, that indwelling teacher that directs you, this is the way to go, that is the way to go, and you follow that.
Yeye ndiye anatuelekeza kwamba hii ndio njia ya kuifuata, na unapoifuata ile njia unakuwa na hekima.
Christ in us, leading the way, directing us, instructing us, counseling us, making us to remember the word he has spoken unto us.
Yesu Kristo ndani mwetu anaongoza njia, anatuelekeza, anatushauri, anatufanya tukumbuke neno ambalo ametuambia.
He is made unto us wisdom, and is made unto us righteousness, sanctification, and redemption.
Yeye amefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
I pray we listen to Christ in our heart, Christ in the Bible, and will lead our lives, direct our lives by the word he has given and taught in Jesus' name.
Ninaomba ya kwamba tutamsikiliza Kristo katika mioyo yetu na kumsikiliza Kristo katika Biblia, na tutakwenda kuyaendesha maisha yetu kwa neno ambalo ametupa na neno alilotufundisha katika jina la Yesu.
Amen. We're looking at Colossians chapter 3.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15.
We're reading from verse 15. Colossians chapter 3, verse 15.
Mstari wa 15.
And let the peace of God rule in your heart.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
If the Prince of Peace is there, if you're born again, if your life is built on the Prince of Peace, there'll be peace in your heart.
Kama mfalme wa amani yupo, kama umezaliwa mara ya pili, kama maisha yako yamejengwa kwa mfalme wa amani, kutakuwa na amani moyoni mwako.
There'll be peace all around you.
Kutakuwa na amani katika mazingira yako yote.
There'll be peace in your action.
Kutakuwa na amani katika matendo yako.
Your action will not take peace from the hearts of other people.
Matendo yako hayataondoa amani katika mioyo ya watu wengine.
Your action will not take peace from the lives and the families of other people.
Matendo yako hayataondoa amani katika maisha na familia za watu wengine.
It's when the Antichrist comes, he will take peace away from the world.
Ni wakati mpinga Kristo anapokuja, yeye ndiye atakaye ondoa amani duniani.
And it's only those who have the spirit of the Antichrist working in them, operating in them, energizing them, instigating them, that will take peace away from the lives of other people, from the families of other people.
Ni wale tu walio na roho ya mpinga Kristo ikitenda kazi ndani mwao, inayowatia nguvu, inayowashawishi, ndio wanaoweza kuondoa amani katika maisha ya watu wengine na katika familia za watu wengine.
So, as we're Christians and we're indwelt by Christ, let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful.
Lakini kwa sababu sisi ni Wakristo na kwamba Kristo yu akaa ndani mwetu, Biblia inatuambia na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Verse 16. In verse 16, it says, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom.
Mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
The word of Christ dwell in you richly in all wisdom.
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
There is no situation on earth, there is no trial that can happen to a Christian.
Hakuna hali yoyote duniani, hakuna jaribu ambalo linaweza likamtokea Mkristo, hakuna jaribu ambalo linamjia mwamini ambalo neno la Mungu halina njia ya kutokea.
There's no temptation that comes to a believer, but the word will give you the way out. The word gives us wisdom in every area of our lives.
Neno linatupa hekima kwenye kila eneo la maisha yetu.
And so, if the word of Christ dwells in you richly, it will give you all wisdom.
Kwa hiyo kama neno la Kristo linakaa ndani yako kwa wingi, hilo neno litakupatia hekima yote.
And then it says there, it says, teaching and admonishing one another. In Psalms, the wisdom of God you'll find in Psalms, and hymns, spiritual song, and spiritual song, singing with grace in your hearts to the Lord.
Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Neno la Mungu lipo katika zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Look at verse 17.
Mstari wa 17, na kila mfanyalo
In verse 17, and whatsoever ye do, in word, whatever you say, in deed, in action, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him.
kwa neno au kwa tendo, lolote unalolisema na lolote unalolitenda, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
That's how we have the wisdom of God, the wisdom that directs us to live the way we ought to live.
Ndivyo tunavyopata hekima ya Mungu, hekima inayotuelekeza kuishi kama tunavyopaswa kuweza kuishi.
We're coming to point number two now. Point number two, the exemplary deeds of enlightened,
Kipengele cha pili sasa, matendo ya kimfano ya hekima
supportive, distinguished wisdom.
inayoangaza, inayosaidia na kutofautishwa.
We look again at James chapter 3, verse 13.
Angalia Yakobo sura ya 3 mstari wa 13.
In James chapter 3, verse 13, who is a wise man? Who is a wise man? I think that's a question that everyone should direct to
Ni nani aliye na hekima?
Or to herself?
Hili ni swali ambalo nadhani kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza.
Who is a wise man? Am I wise?
Jiulize hivi, je, mimi nina hekima?
Am I endued with knowledge?
Je, ninao ufahamu?
The knowledge of Christ in my relationship with anyone and everyone.
Ufahamu wa Kristo katika mahusiano yangu na mtu awaye yote na kila mtu.
Am I wise?
Je, mimi ni mwenye hekima katika mazungumzo yangu, katika mahusiano yangu?
In my conversation, in my interaction, am I wise?
Hivi je, mimi ni mwenye hekima katika mambo ambayo ninawashirikisha watu wengine, hasa watu wa jinsia wa jinsia nyingine, mwanamume kwa mwanamke, mambo unayomshirikisha mwanamke kwa mwanamume, unamshirikisha nini?
In the things I share with the opposite sex, a man to a woman, a woman to a man. I need to examine all this, what I write to them, what they write to me.
Napaswa kuwachunguza yote ambayo ninayowaandikia na yote wanaoniandikia.
Am I acting as a wise man?
Hivi je, ninatenda kama mtu mwenye hekima?
Are you acting as a wise woman?
Je, watenda kama mwanamke mwenye hekima?
We need to examine what we do, what we say, how we act in the house of God, in the house where we live, on the street, in everywhere.
Unahitaji kuweza kuchunguza yale ambayo unayafanya na jinsi unavyotenda mambo katika nyumba ya Mungu na katika nyumba tunakoishi na kila mahali tulipo.
Am I acting?
Jiulize ya kwamba hivi, je, mimi ninavaa, ninaenenda, ninatenda kama mtu ambaye ni mwenye hekima?
Am I behaving? Am I dressing like a wise man, a wise woman? Who is a wise man and endued with knowledge among you?
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Let him show out of a good conversation, of a good interaction, of a good character, of a good conduct, of a good behavior.
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri, mwenendo mzuri, mahusiano mazuri, tabia njema,
If the behavior is not good, you might have a PhD.
mwenendo ambao ni mzuri. Kama tabia yako si njema, unaweza ukawa na PhD,
You might have a doctorate degree.
unaweza ukawa na degree ya tatu, unaweza ukawa na ufahamu katika hili na hili na lile na lile.
You might have knowledge in this and that. You do not have the knowledge that comes from heaven that will help you to get to heaven.
Kama hauna ufahamu utokao mbinguni, na hiyo haitakusaidia kufika mbinguni.
If you're endued with knowledge, the right kind of knowledge, it touches your heart, it transforms your heart, it makes you to live as a saved person, as a real child of God.
Kama hauna hekima itokayo mbinguni, hauendi mbinguni. Anaugusa moyo wako, anabadilisha moyo wako, anakufanya uishi kama mtu aliyeokoka, kama mtoto wa Mungu haswa.
It says, are you endued with knowledge?
Anasema hivi, je, wewe una ufahamu?
It says, let him show out of a good conversation his works, his deeds, his action, his behavior, his habits, with the meekness of wisdom.
Anasema na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri, aonyeshe kazi yake, mwenendo wake, tabia yake kwa upole, katika upole wa hekima.
That's why we're looking at, am I so taught that I'm enlightened?
Ndiyo maana unajiuliza ya kwamba hivi, je, hivi mimi nimefundishwa sana, nimefundishwa kiasi cha kupata hekima?
Am I so taught that the teaching makes me a supportive person, not a contradicting person, a distinguished person having enlightened wisdom, having supportive wisdom, having distinguished wisdom.
Hivi je, nimepata hekima kiasi cha kuweza kuwa ni mtu anayesaidia watu wengine? Hivi je, mimi ni mtu ambaye ninatofautishwa, ambaye nina hekima inayoangaza, hekima inayosaidia na hekima ambayo inatofautishwa?
And look at Ecclesiastes chapter 10, verse 10.
Hivi ni mtu wa namna hiyo? Angalia kitabu kile cha Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 10.
In Ecclesiastes chapter 10, verse 10, it says, if the iron be blunt, and he do not whet the edge, then must he put to more strength.
Mhubiri 10:10. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi.
But wisdom is profitable to direct.
Walakini yafaa kutumia hekima
That's what wisdom does.
na kufanikiwa.
Wisdom is profitable to direct.
Hekima inafaa katika kuelekeza.
You're trying to take a decision. You need the word.
Unahitaji kuchukua maamuzi, unahitaji neno, unahitaji ufunuo wa Kristo,
You need the knowledge of Christ. You need the revelation of Christ. You need the will, the word, the way of Christ that will direct you.
unahitaji neno, mapenzi na njia ya Kristo kukuelekeza.
Wisdom is profitable to direct.
Hekima
You want to carry out an action, imagination of your mind.
Hekima yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
Do I do it? How do I do it? Wisdom is profitable to direct.
Hekima inafaa kwa ajili ya kuongoza.
You want to correct somebody.
Unataka kumrekebisha mtu, huyu mtu anahitaji marekebisho.
That person needs correction. That man, that woman needs correction. Hold on.
Subiri kidogo.
Wisdom is profitable to direct.
Hekima inafaa kwa matumizi, inafaa kwa kuelekeza.
You want to achieve this, achieve that in your personal life, in your professional life.
Unahitaji kutumia hilo katika maisha yako binafsi, katika maisha yako ya kikazi.
Wisdom is profitable to direct. It is wisdom that directs us.
Hekima inafaa kwa ajili ya kumwelekeza mtu.
It's a wisdom that will take all the knowledge we have, everything we have learned, and then put them together, jog them together, and bring out the way to act and the way to go and the way to do whatever we need to do, because it is wisdom that is profitable to direct.
Hekima ndio inayochukua ufahamu wote tulio nao na kuweza kuchanganya na hatimaye kutoa kitu ambacho ni cha kutendea kazi, njia ya kuiendea na namna ya kutenda lolote tunalolitenda, kwa sababu ni hekima ndiyo ambayo inafaa kwa ajili ya kuweza kuelekeza.
It's like, the technology of today.
Ni kama taaluma ya leo, teknolojia ya sasa.
You have, this information, that information, that information, and you might even have up to, let's say, 100 pieces of information, write-ups.
Unayo taarifa hii, taarifa hii, taarifa ile. Unaweza ukawa na taarifa 100 ambazo zimeandikwa.
This one has 5 paragraphs, that one has 3 paragraphs, and the AI can help you.
Hii hapa ina vifungu vitano, vifungu vitatu.
You are asking, I want to write this, I want to do this, and you give that instruction, and the AI will investigate and look at all those things you have stored in your system and bring out something that will direct you and say, from all these things that you have put input here, here is what you can do.
Ile akili bandia inakusaidia. Unatoa maelekezo yale na utakuta kwamba ile akili bandia itatafuta mambo yote ambayo yanahusiana na kitu unachokiuliza na hatimaye inaleta kitu ambacho kitakuelekeza na kuambia kwamba kutokana na mambo yote haya ambayo umeyaulizia, hiki ndicho ambacho unaweza kufanya.
And all the word of God you have been hearing, all the knowledge of God you have been gathering, it is this, not artificial intelligence now, but the anointed intelligence and the heavenly intelligence that will bring everything together and say, from this teaching, did you hear that that time?
Neno la Mungu lote ambalo umekuwa ukilisikia, ufahamu wote ambao umekuwa ukiupata katika neno la Mungu, ni sasa ni ile akili ya kimbingu sasa, akili ambayo imetiwa mafuta kutokana na fundisho hili, kutokana na fundisho hili, ulisikia hili, ulisikia hili katika wakati ule, na unaleta kila kitu kwa pamoja sasa, na unasema kwamba hii ndio njia ya kuweza kuifuata.
Did you hear that that time? Did you hear that that time? And then we'll bring everything together and say, this is the way to go. That is wisdom.
Hiyo ndio hekima.
The wisdom that directs.
Unakusanya kwenye akiba ya ufahamu uliokuwa nayo na unapata mwongozo.
But a Christian, a believer that's here and there, no wisdom, no direction, no voice from heaven, no understanding from everything we have been hearing, and just jumps into conclusion and ruins his life.
Lakini unajua, mwamini mtumishi ambaye hana hekima, yuko hapa na pale, hana mwelekeo, hana sauti tokayo mbinguni, hapati kuelewa chochote ambacho anakielewa, anaruka tu na kuingia katika majawabu. Unaona, anaharibu maisha yake.
Wisdom is profitable to direct.
Lakini hekima inafaa kwa ajili ya kuelekeza.
Look at verse 12. In verse 12, it says, the words of a wise man's mouth are gracious, but the lips of a fool will swallow up himself.
Mstari wa 12, maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake.
The lips of a fool will swallow up himself. We're coming to 1 Kings chapter 3.
Midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake.
We're reading from verse 9.
Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
1 Kings chapter 3. We're reading from verse 9. Here is Solomon praying. The Lord had told Solomon, ask what you want. Here is the prayer of Solomon.
Haya ni maombi ya Suleiman. Mungu alimwambia, omba utakalo nami nitakutendea.
Give therefore thy servant an understanding heart, and to judge thy people, that I may discern, that's wisdom, between good and evil.
Sura ya 3 Wafalme wa Kwanza na ule mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
And then it says, between good and bad.
Maana
It says, for who is able to judge this thy so great a people?
ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
He asked wisdom from the Lord. Look at verse 12.
Aliomba hekima kutoka kwa Mungu. Mstari wa 12.
In verse 12, we're told, behold, I have done according to thy words.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Lo, I have given thee a wise and an understanding heart, so that there was none like thee, and before thee.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabila yako, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe,
And then it says, neither after thee will or shall any arise like unto thee.
wala baada yako hata inuka mtu kama wewe.
God gave him wisdom.
Mungu alimpatia hekima.
But brethren, it's one thing to have the wisdom.
Lakini wapendwa, ni jambo moja kuwa na hekima.
We all should have wisdom.
Wote tunapaswa kuwa na hekima.
We study so many books of the Bible, Old Testament, New Testament.
Tumesoma vitabu vingi sana katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, na tunapaswa kuwa ni watu wenye hekima hasa ambayo inayoongoza maisha yetu kwenye kila jambo ambalo tunalitenda.
And we should have had real wisdom that will direct us in everything that we do. Now, Solomon, he prayed, Lord, give me an understanding mind, understanding heart, give me wisdom.
Sasa Suleiman aliomba, Bwana, nipe moyo wa ufahamu, nipe hekima,
The wisdom that will direct and make me direct your people and judge your people aright.
Hekima ambayo itaniongoza na kuniwezesha kuwaongoza watu wako na kuwahukumu watu wako ipasavyo.
And God said, I've given you even the things you didn't ask, I gave you.
Na Bwana akasema ya kwamba nimekupa, na hata yale ambayo hukuyaomba nimekupatia pia.
First Kings chapter 11, I'm reading from verse 1.
Sura ya 11 mstari wa kwanza.
In First Kings chapter 11, verse 1.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza.
But King Solomon loved many strange women.
Mfalme akawapenda wanawake wengi wageni.
Solomon, what happened?
Suleiman, tuambie nini kimetokea?
He pushed aside the wisdom God gave him.
Alisukumia mbali hekima ambayo Mungu alimpatia.
He pushed aside the word of God.
Alisukumia mbali neno la Mungu.
God had commanded in Deuteronomy, and he said, this is your wisdom.
Mungu alishamwagiza kwenye Kumbukumbu la Torati, akamwambia hii ndio hekima yenu.
And when you have any king on the throne of Israel, he will take the book of the law.
Mtakapokuwa na mfalme katika kiti cha enzi cha Israeli, atachukua kile kitabu cha Torati na atanakili.
He will copy, because there's no printing press at that time. He'll copy and he will read every day, all the days of his life.
Kulikuwa hakuna fotokopi hizi za sasa hivi, na atasoma siku zote za maisha yake.
Solomon, the wisdom you have in the book, the word of God, read that, understand that, believe that, apply that, go by the word.
Suleiman, hekima uliokuwa nayo kwenye kitabu, soma hiyo, ielewe, iamini, itumie. Nenda kwa neno ambalo umepewa.
That is your wisdom. And the wisdom God gave from above.
Hiyo ndiyo hekima yako. Hiyo ndiyo hekima ambayo Mungu amekupa kutoka juu.
After you pray, apply that wisdom.
Baada ya kuomba, itumie hiyo hekima.
He pushed all that aside. And now we're told he loved many strange women.
Akaisukumia mbali hekima yote hiyo. Na sasa hapa tunaambiwa Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni.
Are there not people like that?
Je, hakuna watu kama hao leo?
They know the verses of the Bible.
Wanajua vifungu vya Biblia, wanajua mafundisho ya msingi ya Biblia, wanaelewa ufunuo wa neno la Mungu.
They know the doctrines of the Bible. They understand the revelation of the Word of God. But now marriage comes.
Lakini sasa ndoa inakuja na wanasukumia mbali kila kitu ambacho wamekisikia,
And they push aside everything they have heard, and they deny all the wisdom of God they had had.
na wanaikataa hekima yote ya Mungu ambayo waliwahi kuwa nayo,
And now they go on sightseeing what she looks like.
na kwamba sasa wanakwenda kwa kutazama anaonekanaje,
And they go on kind of fund searching how much money he has.
na wanakwenda kwa kuchagua na kwa kuchambua maisha ya mtu, ana fedha kiasi gani huyo.
And they will not apply the word of God. Be not unequally yoked together with unbelievers.
Hawaangalii neno la Mungu linalosema msifungiwe nira pamoja nao wasioamini.
They forget that beauty is vain, but the woman that loves the Lord and that serves the Lord and that obeys the Lord and goes in the way of righteousness, that woman shall be praised.
Wanasahau hilo ya kwamba uzuri ni ubatili, lakini mwanamke amchaye Mungu, anayemcha Mungu, anayemtii Mungu, anayenenda katika njia ya haki, huyo ndiye atakayesifiwa.
But Solomon loved many strange women together with the daughter of Pharaoh.
Lakini Suleiman akawapenda wanawake wageni wengi wageni pamoja na binti yake Farao.
Can you imagine that? Daughter of Pharaoh.
Hebu waza juu ya hilo, binti Farao,
And then he goes on to say, women of the Moabites and the Ammonites and the Edomites and the Sidonians and the Hittites.
wanawake wa Wamoabu, wa Wamoabi na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti.
Where is the wisdom? Solomon, I thought you prayed for wisdom. Yes, he did.
Nilidhani kwamba Suleiman umeomba hekima.
Wisdom to direct other people.
Ndiyo, aliomba hekima ya kuweza kutawala watu wengine, kuelekeza watu wengine, kuhukumu watu wengine.
Wisdom to rule other people. Wisdom to judge other people. There are people, the only kind of wisdom they manifest is the wisdom to control other people.
Kuna watu ambao hekima pekee waliokuwa nayo ni hekima ya kuweza kuwadhibiti watu wengine, kuwaelekeza watu wengine, na hekima ya kuweza kushauri watu wengine.
The wisdom to direct other people. And the wisdom to counsel other people. They don't have the wisdom to lead themselves.
Hawana hekima ya kuweza kujiongoza wenyewe.
The wisdom to keep their salvation.
Hawana hekima ya kutunza wokovu wao.
The wisdom to live a righteous and holy life.
Hawana hekima ya kuishi maisha ambayo ni ya haki, maisha ya utakatifu.
That they don't have.
Hekima ya jinsi hiyo hawana.
Solomon had wisdom, direct other people, wisdom to control other people, wisdom to judge, counsel other people.
Suleiman alikuwa na hekima ya kuelekeza watu wengine, hekima ya kuyadhibiti maisha ya watu wengine, hekima ya kuweza kuhukumu na kushauri watu wengine.
Why didn't you counsel yourself?
Kwa nini ya kujishauri mwenyewe?
Look at the way he was going. Look at verse 2.
Angalia jinsi alivyokuwa akienenda.
In verse 2, it says of the nations concerning which the Lord said unto the children of Israel, ye shall not go in to them, neither shall they come in unto you.
Mstari wa pili, na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu,
For surely they will turn away your hearts after their gods.
kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu na kuifuata miungu yao.
It says Solomon clave to these in love.
Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda.
Look at verse 3. In verse 3, and He had 700 wives.
Mstari wa tatu, Akawa na wake 700.
Is that wisdom?
Je, hiyo ni hekima?
I said, is that wisdom?
Je, hiyo ni hekima?
I said, is that the wisdom of God?
Nauliza ya kwamba hiyo ndiyo hekima ya Mungu?
No. Why didn't you answer well? Are you sad, sorrowful because I'm, explaining the truth to you?
Hivi je, una huzuni, umekasirika kwa sababu nimekuambia ukweli?
What Solomon did, was that the wisdom of God?
Je, alichokifanya Suleiman, je, ni hekima ya Mungu ile?
No. And then we're told, after having 700 wives, we're told, and 300 concubines, King Solomon, that asked for the wisdom to direct.
Tunaambiwa kwamba alikuwa na wake 700 na masuria 300.
And he was still on the throne. He was still directing other people, but he could not direct his own life. And his wives turned away his heart.
Tunaona kwamba wale wakeze wakamgeuza moyo,
And look at verse 4. In verse 4, it says, 4, it came to pass when Solomon was old that his wives turned away his heart after other gods, and his heart was not perfect with the Lord his God, as was the heart of David his father.
nao wakeze wakamgeuza moyo. Mstari wa 4, maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake.
Look at verse 5.
Mstari wa 5,
In verse 5, for Solomon went after Ashtoreth, Solomon, the god or the goddess of the Zidonians, and after Milcom, the abomination of the Ammonites.
kwa kuwa Suleiman akamfuata Ashtorethi, mungu mke wa Wasidoni, na Milkomu, chukizo la Waamoni.
And then the next verse here, it says, and Solomon did evil in the sight of the Lord.
Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
When you lose the wisdom of God, when your life is not being directed by the wisdom of God, by the word of God, you will do evil.
Unapopoteza hekima ya Mungu, maisha yako yanapokuwa hayaendeshwi na hekima ya Mungu na neno la Mungu, utatenda maovu.
And he went not fully, wholeheartedly after the Lord, as did David his father.
Wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
Verse 7. In verse 7, then did Solomon build the high place for Chemosh, the abomination, the idol of Moab, in the hill that is before Jerusalem, and for Molech, the abomination of the children of Ammon.
Mstari wa 7, Suleiman akamjengea Kemosh, chukizo la Wamoabi, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki, chukizo la wana wa Amoni.
He just, went here and there and there. The man was like insane, mad. When we forsake the wisdom of God and we're running after, I have wisdom, I have wisdom.
Akaanza kwenda huku na huku na huku, akaonekana kana kwamba ni mtu ambaye ni mwenda wazimu. Anasema ninayo hekima, ninayo na hekima.
If you read Ecclesiastes chapter 2, drinking came in, vanity of vanities, all is vanity.
Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3, akaanza kunywa
And worldly music came in, vanity of vanities, all is vanity.
miziki ya kidunia ikaja, anasema ya kwamba ubatili, ubatili, yote ni ubatili.
And then he said, I did this, I did this, well, the gardens and everything.
Anasema nilifanya hili, nilifanya hili, nilifanya lile,
And then he said, and I still retained the wisdom that I had.
na bado nikadumisha hekima ambayo niliyokuwa nayo.
That the wisdom to direct other people, challenge other people, oppress other people, and hinder other people.
Hiyo ni hekima ya kuweza kuwapa changamoto watu wengine, hekima ya kuwanyanyasa watu wengine, ya kuwazuia watu wengine.
He still had that kind of wisdom, but the wisdom to direct himself, he didn't have.
Bado alikuwa na hekima ya namna hiyo, lakini hekima ya kujiongoza maisha yake aliikosa kabisa.
I must ask you, that's why we're here to study.
Lazima nikuulize, ndio maana tuko mahali hapa kujifunza.
Do you apply the wisdom of the Word of God to your life?
Je, unatumia hekima ya neno la Mungu katika maisha yako au unaitumia katika maisha ya watu wengine?
Or are you applying it to the lives of other people? Parents, are you applying the word to your life?
Unatumia neno kwa maisha yako au unatumia neno katika maisha ya watoto wako tu?
Or are you only applying it to the lives of your children? My child, don't do this, don't do this.
Mwanangu, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye vile.
But daddy, you're doing exactly what you told us not to.
Lakini baba, unafanya hilo hilo ambalo umetuambia tusifanye.
Shut up, shut up. I am your father. I'm supposed to direct you.
Nyamazeni, nyamazeni, mimi ni baba yenu, napaswa kuwaeleza.
You teaching others?
Je, unawafundisha watu wengine?
Are you not supposed to teach yourself?
Wewe unayefundisha wengine, je, upaswa kujifundisha mwenyewe?
The mother said, my daughter, don't do that.
Mama anasema usifanye hili.
I looked at your phone and I saw this and that.
Nimeangalia simu yako nikaona ya kwamba una hiki na hiki, nakwambia futilia mbali hicho kitu.
Wash that up, clean that up, delete that. And your daughter smiles and says, Mommy, I'm sorry, I don't want to disrespect you, but you do exactly what you are telling me not to do.
Na yule binti anatabasamu anasema, mama, samahani, Naomba sitaki kukuvunjia heshima, lakini wewe unafanya hivyo hicho ambacho unaniambia nisikifanye.
Your kind of wisdom. Are you applying your wisdom to your life?
Je, unaitumia hekima yako kwenye maisha yako au unawaelekeza watu wengine tu kama Suleiman?
Are you only directing other people like Solomon? The Lord wants us to address ourselves and to apply the word of God, the wisdom of God unto our lives.
Bwana anatutaka kuweza kujihubiria wenyewe na kutumia neno la Mungu, kutumia hekima ya Mungu katika maisha yetu.
Look at verse 8. In verse 8, it says, and likewise did he, Solomon, for all his strange wives. How many kind of sanctuaries or whatever would he have built for all those wives, which burnt incense and sacrifice unto their gods.
Alifanya hayo kwa wale wake zake wote. Angalia
Verse 9, in verse 9, and the Lord was angry with Solomon.
mstari wa 9. Mungu akamkasirikia Suleiman.
Was angry with wise Solomon. He was angry with the Solomon that had wisdom, but that wisdom was not the word of God applied to his personal life.
Angalia ule mstari wa 8 na wa 9.
The Lord will be angry with us if we're trying to exercise wisdom, not the wisdom of God.
Mungu anakuwa na hasira nasi kama tunakuwa na hekima ya kutaka kuongoza watu wengine, kuwagonga gonga watu wengine,
Exercise wisdom, direct other people, control other people, smash other people, oppress other people, hinder other people, reverse the direction of life of other people.
kuwazuia watu wengine. Anasema na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba wakawatolea miungu yao dhabihu.
And yet our own lives are not being controlled by the wisdom of God.
Bwana anataka tuongozwe na hekima ya Mungu.
In Romans chapter 16, reading from verse 19.
Mstari wa 9, basi Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye akamwacha Bwana Mungu wa Israel aliyemtokea mara mbili.
Romans chapter 16, reading from verse 19. For your obedience is come abroad unto all men.
Bwana anataka tujielekeze nafsi zetu wenyewe pale kwa hekima ya Mungu na sio kuwaelekeza watu wengine tu.
I am glad, therefore, on your behalf.
Warumi sura ya 16 mstari wa 19.
But yet I would have you to be wise unto that which is good.
Maana utii wenu umewafikiria watu wote, bali nafurahi kwa ajili yenu.
Wise unto that which is good, and simple, ignorant concerning evil.
Lakini basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya.
It says he wants us, the Spirit of God talking through Paul the apostle, to be wise, to be wise.
Roho wa Mungu anasema nasi kupitia Paulo mtume.
Take the word of God, take the word of Christ, read it to understand him, read it, apply it, read it and live by it, and show that you have the meekness of wisdom.
Anasema tuwe ni wenye hekima. Chukua neno la Mungu, lisome na ulielewe, lisome na ulitumie, lisome na ulifanyie kazi, na uonyeshe ya kwamba unao upole wa hekima.
If you do that, verse 20 will follow.
Kama ukifanya hilo, mstari wa 20 utafuata.
In verse 20 it says that God and the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly.
Anasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Good, good, amen.
Nipe ameni nzuri nzuri pale.
When we are wise, when we don't borrow the wisdom of Satan from him, to use the wisdom of Satan, you cannot conquer the devil if you are using his wisdom, his property.
Tunapokuwa ni wenye hekima, tunapokuwa sio watu wa kuazima hekima ya shetani, hatutumii hekima ya shetani. Hauwezi kumshinda shetani kama unatumia hekima yake mwenyewe, kama unatumia mali zake,
You're using his directives.
kama unatumia maelekezo yake, unatumia kile kitabu chake cha maelekezo.
You're using his manual. You cannot use the manual of Satan and then turn around and conquer Satan.
Huwezi kutumia kitabu cha maelekezo cha shetani na wakati huo huo ukamshinda shetani, haitawezekana.
No, you cannot do that. He could not conquer the serpent after having the counsel of the serpent.
Hawa hakuweza kumshinda shetani kwa kupata ushauri wake.
Adam could not conquer that serpent after using the counsel of the serpent.
Adam hakuweza kumshinda yule nyoka baada ya kutumia hekima na ule ushauri wa nyoka.
If the devil is going to be bruised under our feet, then we must be wise unto salvation, and wise unto righteousness, and wise unto sanctification.
Kama shetani atakwenda kukanyagwa chini ya miguu yetu upesi, lazima tuwe ni watu wenye hekima katika wokovu, watu wenye hekima katika haki, watu wenye hekima katika utakaso.
And the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly.
Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
The grace of our Lord Jesus Christ be with you.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.
That grace will help us to remain to abide in the wisdom of God.
Hiyo neema itatusaidia kubaki na kudumu katika hekima ya Mungu.
We're coming to point number 3 now.
Twaja kipengele cha tatu sasa,
Point number 3 is the evidence and deadliness of earthly wisdom, sensual wisdom, devilish wisdom.
ushahidi na ufu wa hekima ya kidunia, ya kimwili, ya kishetani.
Look at verse 14 of James Chapter 3.
Angalia Yakobo sura ya 3 na ule mstari wa 14.
In James chapter 3, but if ye have bitter envy and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth.
Yakobo 3:14.
Verse 15. In verse 15, this wisdom descendeth not from above.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu.
This wisdom descendeth not from above.
Mstari wa 15.
You see, there are people, they do not understand.
Kuna watu ambao hawaelewi
There are different kinds of wisdom. They talk about the wise woman.
aina mbalimbali za hekima. Wanazungumza juu ya mwanamke mwenye hekima.
Absalom, the murderer, had been exiled. He exiled himself, actually ran away.
Wanamwona Absalom aliyekimbia
When he knew that the king knew what had happened.
wakati alipojua kwamba mfalme ametambua alichokitenda.
And Joab was very close to David.
Na Yoabu alikuwa karibu sana na Daudi, na alikuwa anawasiliana na Absalom.
And Joab had been having communication with Absalom. And so they said, in the wisdom of a wise woman, that Joab called the woman and said, and put words in her mouth.
Wakasema katika hekima ya mwanamke mwenye hekima. Yoab akamwita yule mwanamke akaweka maneno kinywani mwake,
Tell this story, untrue story.
nenda kaeleze hadithi hii ambayo sio ya kweli,
Tell this narrative, deceptive narrative, to David the king, and show how terribly you are suffering, because they want to take your only child that remains.
hadithi ambayo ni ya udanganyifu. Mwambie hiyo mfalme Daudi. Hebu muonyeshe jinsi ambavyo unateseka sana, kwa sababu wanataka kumchukua mtoto wako pekee ambaye amebakia, mwingine ameshakufa, na wanataka kumuua,
The other one has died, and they want to take him, and you will be led like a widow that has no child.
na utabakia kama mjane asiyekuwa na mtoto.
And so Joab put the word in her mouth.
Kwa hiyo Yoabu akaweka maneno kinywani mwa yule mwanamke.
Wisdom, the wisdom of Satan.
Hiyo ni hekima, hekima ya kishetani.
It's not all wisdom that is of God.
Sio kila hekima ni hekima ya Mungu.
And eventually the woman went to David, and they say, in her wisdom.
Hatimaye mwanamke yule akaenda kwa Daudi na akamwambia katika hekima yake, na watu hawakuelewa ya kwamba hiyo sio hekima ya Mungu.
And people don't understand that's not the wisdom of God. And told her story.
Akaeleza hadithi yake.
And David said, wise woman, tell me, is not the hand of Joab with you in this matter?
Daudi akasema, mwanamke mwenye hekima, niambie, je, huu sio mkono wa Yoabu ukiwa pamoja nawe katika jambo hili?
David knew, he understood.
Daudi alijua
Okay, you want Absalom back?
unataka kumleta Absalom, mwite Yoabu.
Call Joab. Joab, you could have spoken to me directly, but you sent your wise woman.
Yoabu, ungeniambia tu moja kwa moja, lakini umemtuma yule mwanamke wako mwenye hekima, haya nenda kamlete.
Okay, go and bring him back. That kind of wisdom was what unseated David from the throne.
Hiyo hekima ya namna hiyo, hiyo ndiyo hekima ambayo ilimfanya ya kwamba Daudi aondoke kwenye madaraka yake, kwa sababu Absalom hakuwa ni mtu aliyerudi nyuma.
Because Absalom was not just a backslider, he was a cunning, crafty, cruel backslider.
Alikuwa ni mtu mwenye hila, alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye ujanja, lakini pia alikuwa ni mtu mkorofi, mrudi nyuma ambaye ni mkorofi.
And came back. And after he came back, he now began to strategize.
Na aliporejea akaanza kufanya mikakati ya kuweza kumwangusha Daudi kutoka kwenye ufalme, na hatimaye akampata Ahithofeli ambaye alikuwa ndiye mshauri wa karibu kabisa wa Daudi, mshauri mkuu wa Daudi, na akawapata na wengine.
And he began his political maneuvering. And he got Ahithophel, the chief counselor of David, to his side, and got all the others. And you know the story.
Unajua hadithi.
Eventually, he rose up.
Hatimaye akainuka na akataka kumuua Daudi sasa.
He wanted to kill David. And Joab was still the commander-in-chief of the army of David.
Na Yoabu bado alikuwa ni kamanda wa jeshi la Yoabu, la jeshi la Daudi.
Now Joab, tell me, that wisdom you used to bring Absalom back so that he will demonstrate his cruelty against your captain, against the commander-in-chief, against David.
Sasa Yoabu, niambie, ile hekima uliyoitumia kwa ajili ya kumleta Absalom nyumbani ili aanze kuonyesha ukorofi wake dhidi ya bwana wako, dhidi ya mfalme wako, dhidi ya yule amiri jeshi wako,
Where is the sense in that kind of wisdom now?
hekima yako ina maana gani sasa?
War ensued. David was driven away from the throne by the carnal, cruel, crafty wisdom of Joab and Absalom.
Na hatimaye Daudi akakimbia kutoka kwenye ufalme kwa sababu ya hekima mbaya, hekima ya hila ya Yoabu na Absalom.
And eventually, you know the story.
Na hatimaye unajua hadithi,
It was this same Joab that somebody said, I saw Absalom hanging.
ilikuwa ni Yoabu huyu huyu alimwambia, nimeona Absalom amening'inia.
He said, what did you do? He said, I didn't do anything. He said, get out of the way.
Akasema, ulifanya nini?
And Joab went there and smote Absalom and killed Absalom.
Akaenda pale alipokuwa amening'inia Absalom akamuua.
You see that kind of life, like this, like that.
Unaona hayo maisha hayo ambayo ni kama ya kinyonga.
And David did not know what to do with him.
Daudi alikuwa hajui cha kufanya na huyo mtu.
Well, David should have known. Go back to the word.
Daudi angelijua, angerudi kwenye neno la Mungu jinsi gani ya kushughulika na mtu ambaye ni wa hila hila kama Yoabu.
What does the word say? as to how to deal with a deceptive, dubious person like Joab. But he didn't apply the wisdom.
Hakutumia hekima ya neno la Mungu, wala kuwa na ujasiri ule, wala kuwaza.
He didn't even have the courage. He didn't have the mind. It was when he was going to die that he told Solomon, he said, you see that Joab?
Alipokuwa anakaribia kufa, ndipo akamwambia Suleiman, unamwona yule Yoabu yule
Thorn in my throat, in my neck.
alikuwa ni mwiba katika shingo langu, katika koo langu.
Deal with him according to your wisdom.
Shughulika naye sawa sawa na hekima yako.
And, well, you know the story.
Unajua hadithi.
The point is, it is not all wisdom that comes from God.
Swala la msingi ni hili: sio kila hekima ambayo inatoka kwa Mungu, na tunapaswa kuweza kuitambua na kuivumbua kila wakati.
And we need to discern that every time. It says this wisdom descendeth not from above, but it's earthly, it's sensual, and it is devilish.
Anasema hekima hiyo haitoki kwa Mungu, lakini hiyo ni ya kidunia, lakini pia ni ya kishetani.
And look at them one by one.
Angalia sasa hizo hekima moja baada ya nyingine.
Number one, there is disqualifying, or there is the disqualification by bitterness.
Ya kwanza tunaona kwamba kuna kukosa sifa kwa uchungu.
You know, somebody has bitterness, and because of that bitterness, is going to use his wisdom.
Mtu anao uchungu, na kwa sababu ya uchungu huo anatumia hekima yake.
Actually, the story I told you now, Ahithophel was a relative, senior relative to Bathsheba, that David defiled, that David killed the husband.
Hadithi iliyokuambia utaona kwamba Ahitofeli alikuwa ni ndugu yake mkubwa na Bathsheba, ambaye Daudi alimnajisi na Daudi akamuua mumewe.
And Ahithophel was chief counselor to David.
Ahitofeli alikuwa ndiye mshauri mkuu wa Daudi, na tangu ile jambo lilipotokea,
And since that thing happened, in wisdom, Ahithophel kept quiet.
kwa hekima Ahitofeli alikaa kimya, lakini alikuwa na uchungu.
But he was bitter because of what David had done to Uriah, the husband of Bathsheba.
Lakini kwa sababu ya kile kitu ambacho Daudi alifanya kwa Uria mumewe na Bathsheba, fursa ikaja.
And now the chance came. So very quickly, Ahithophel joined the camp of Absalom and assured him, you know I have wisdom.
Ahitofeli kwa haraka tu akajiunga na Absalom,
I've been the counselor of your father.
akamwambia, najua mimi ni mwenye hekima, nimekuwa ni mshauri wa baba yako katika vita hii.
In this battle, if I remain with your father and I counsel him, no way, you couldn't survive it.
Kama nikibaki na baba yako na kumshauri, hakuna jinsi ambavyo utaweza kushinda katika vita hii, lakini nimekuja kujiunga na wewe.
But I come to join you. The man had bitterness against David.
Alikuwa na uchungu, alikuwa na uchungu dhidi ya Daudi.
But, you know, David, yes, he backslid.
Lakini unajua ni kweli Daudi alirudi nyuma, ni kweli Daudi alitenda dhambi, ni kweli Daudi alifanya asichopaswa kufanya.
Yes, he sinned. Yes, he did what he shouldn't have done. Read Psalm 51. He repented. He pleaded with God.
Ukisoma Zaburi ya 51 utaona kwamba alitubu, aliomba, alisema na Mungu, akamwambia unioshe nami nitakuwa safi, unisafishe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
He prayed, wash me, and I shall be clean. Purge me, I shall be whiter than snow. He confessed a sin. The Lord forgave him.
Alitubia dhambi yake na Mungu akamsamehe.
Now he could pray, Lord, turn the counsel, the wisdom of Ahithophel to foolishness.
Na sasa aliweza kuomba, Bwana, batilisha shauri la Ahitofeli, hebu ile shauri lake liwe ni ujinga.
And so Ahithophel gave his own counsel to Absalom.
Na hatimaye sasa Ahitofeli akatoa ushauri wake kwa Absalom.
And so Absalom called another person, actually a spy for David, and said, tell us, what should we do?
Absalom akamuita mtu mwingine, na kwa hakika alimuita mpelelezi wa Daudi kwake, na akamuuliza kwamba tufanye nini?
He said, the wisdom, the counsel of Ahithophel is not good at this time.
Akasema ya kwamba lile shauri la Ahitofeli sio zuri kwa wakati huu.
Any wisdom coming from bitterness, it's not good for our church.
Hekima yoyote inayotokana na uchungu hailifai kanisa letu.
Any counseling coming from revenge is not good in our church.
Hekima yoyote inayotokana na kisasi haifai kanisa letu.
Any wisdom coming from retaliation is done this, and then we use wisdom so that we can triple the man.
Hekima yoyote inayotokana na kulipiza kisasi, ametenda hivi sasa na mimi natumia hekima ili sasa niweze kumdondosha yule mtu.
Maybe what he said wasn't good enough.
Pengine alichokisema hakikuwa ni chema vya kutosha,
Maybe what he did was not good enough, but the bitterness that generates that kind of wisdom, Lord, turn the wisdom, the counsel of Ahithophel to foolishness.
lakini ule uchungu, akasema Bwana, geuza shauri la Ahitofeli, hebu liwe ni ujinga.
And so the other fellow said, the counsel of Ahithophel is not good at this time.
Na akasema ushauri wa Ahitofeli sio mzuri sana kwa wakati huu, hebu tufanye hili namna hii.
I counsel, let's do it this way. When you go back home, you can read the text yourself.
Unaweza ukasoma hiyo hadithi mwenyewe.
And then Absalom said, wonderful.
Absalom akasema, hey, ushauri wa ajabu huu.
The Lord was answering the prayer of David.
Bwana alikuwa anayajibu maombi yake Daudi.
He will answer your prayer.
Nasema atayajibu maombi yako.
When Ahithophel saw that, he knew the battle was lost.
Na Ahitofeli alipoona hilo, alijua kwamba sasa sina jinsi ya kushinda vita.
And so he went to his house, put some things in order, and he committed suicide.
Akaenda nyumbani kwake, akatengeneza mambo ya nyumbani kwake, na hatimaye akajinyonga akafa.
A man that didn't know how to go back to God and say, God, I've done wrong in joining Absalom.
Mtu ambaye alikuwa hajui jinsi ya kurejea kwa Mungu na kumwambia Mungu ya kwamba nimekosea kwa kujiunga na Absalom, ninaomba unisamehe.
Forgive me, and I'll go back to David. I will do your will.
Sasa narejea kwa Daudi na kufanya mapenzi yako.
A man that did not have the wisdom to direct his life and stay alive.
Mtu ambaye alikuwa hana hekima ya kuyaongoza maisha yake na kubaki hai, akaenda kujiua.
And he went to commit suicide. By the way, you know, anyone that commits suicide, thou shalt not kill.
Wewe mwenyewe unajua, mtu yeyote anayejiua usiue, huyo mtu anakwenda kuzimu moja kwa moja.
He goes to hell straight. A man that with his own hand, with his own thought, with his own action, sent himself to an eternal hell.
Huyo mtu ambaye kwa mkono wake, kwa mawazo yake anajipeleka kwenye kuzimu kwa milele, hekima yake iko wapi huyo?
Where is the wisdom? Bitterness cannot manifest the right wisdom.
Uchungu hauwezi kuonyesha hekima iliyo sahihi.
Revenge, retaliation cannot manifest the right wisdom.
Kisasi, kulipa kisasi hakuwezi kudhihirisha hekima ambayo ni sahihi.
Look at number two here. Number two is the dishonesty in envy.
Jambo la pili, kukosa uaminifu kwa wivu.
Look at that, because it tells us that if there is envy, then there is no wisdom there.
Anatuambia panapokuwa na wivu hakuna hekima hapo.
Somebody is doing well.
Mtu anatenda vyema, mtu anakwenda kwenye njia sahihi, mtu anafanikiwa, na kwa sababu hiyo unaanza kuona wivu na unaanza kutengeneza mawazo na kitu gani cha kufanya, nitafanya nini, nitasema nini.
Somebody is going the right direction. Somebody is succeeding. And because of that, you have envy. And now you begin to generate thoughts and ideas. What I will do, what I will say, how I will act. Any idea, any imagination coming from envy is not wisdom from God.
Wazo lolote, fikra yoyote ambayo inatokana na wivu, hiyo sio hekima itokayo kwa Mungu.
It tells us in Philippians, I'm reading from chapter 1 verse 15, some indeed preach Christ even of envy and strife.
Hiyo sio hekima itokayo kwa Mungu. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 15. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina.
Can you imagine preaching out of envy and strife?
Hebu waza juu ya hilo, mtu anahubiri kwa ajili ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema.
And some also of goodwill. And then he tells us in the next verse there, in verse 16.
Ule mstari wa 17 pale,
Verse 16, it says, the one preached Christ of contention,
bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina,
not sincerely, supposing to add affliction to my bonds.
wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu.
Any kind of wisdom that has envy embedded in it, that wisdom is not from above.
Hekima iwayo yote ambayo ina wivu ndani mwake, ikiwa ina wivu ulioko ndani mwake, hiyo hekima haitoki kwa Mungu.
It's earthly, it's sensual, and it is devilish.
Hiyo ni ya kidunia, ni ya kimwili na ya kishetani.
Number three is the depravity in strife.
Na jambo la tatu, tunaangalia anguko la mashindano.
The depravity in strife.
Anguko katika mashindano.
Philippians chapter 2 verse 3. In Philippians chapter 2 verse 3, let nothing be done through strife or vain glory.
Wafilipi sura ya pili mstari wa 3.
Let nothing, let preaching not be done with strife and vainglory.
Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Mahubiri yasifanyike kwa mashindano au majivuno.
Let ushering in the church not be done for strife or vainglory.
Ushemasi kanisani usifanyike kwa mashindano au kwa majivuno.
Let no work, leading house fellowship, holding a district church, a group church, being a rep, anyone.
Kuongoza nyumba kwa nyumba, kuongoza kanisa la wilaya, kuongoza kanisa la mkoa, kuwa ni mwakilishi wa chochote, huduma ya kina mama, msitende jambo lolote kwa mashindano au kwa majivuno,
Women's ministry, let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves.
bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Look at verse 20, verse 21.
Mstari wa 21,
In verse 21, for all seek their own, not the things which are of Jesus Christ.
maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu.
All seeking to shine above others, all seeking to be elevated above others.
Wote wanataka kung'aa zaidi ya wengine, wote wanataka kuinuliwa zaidi ya wengine.
That's not working for God.
Huko sio kutenda kazi kwa ajili ya Mungu.
Whatever wisdom we manifest in such a situation is become competition.
Hekima iwayo yote ambayo tunaidhihirisha katika mazingira kama hayo, hiyo imekuwa ni mashindano sasa.
It's like that, I'm like this.
Yuko namna hii, mimi niko namna hii, na unataka sasa uwe ni mtu ambaye unamzidi mwingine ili hatimaye uwe ni yote katika yote.
And then you want to edge out the other person so that you are the all in all. That kind of wisdom is earthly.
Hekima ya namna hiyo ni ya kidunia, hekima ya namna hiyo ni ya kimwili, hekima ya jinsi hiyo ni ya kishetani.
That kind of wisdom is sensual. That kind of wisdom is devilish. We're looking at number 4 here, is the destructiveness of Earthly wisdom.
Jambo la nne hapa
The destructiveness of earthly wisdom in Philippians chapter 3 verse 18.
Uangamivu wa hekima ya kidunia. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 18.
Philippians 3 verse 18. For many walk of whom I have told you often, and now tell you, even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ.
Maana wengi wenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
When competition comes in, we're no more holding up, lifting up the cross of Christ.
Mashindano yanapokuja, tunakuwa sasa hatuinui tena msalaba wa Kristo, hatuinui tena Calvary, hatuinui Kristo mfalme tena Mwokozi.
We're no more lifting up Calvary. We're no more lifting up Christ, the Savior. All we're doing now is the kind of wisdom that wants ourselves to be known and Christ to be forgotten.
Bali sasa kilichobakia ni kuinua hekima ambayo inataka kutufanya tuweze kujulikana sisi na Kristo asahaulike.
Then it goes on to say in verse 19, whose end is destruction, whose God is their belly, and who glory in their shame, who mind earthly things.
Hapa anaendelea kusema mstari wa 19, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
When politics comes in, the assembly of the children of God, we mind earthly things.
Siasa inapokuja katika kusanyiko la watoto wa Mungu, sasa tunaanza kufikiri mambo ya kimwili.
When exchange of money now comes into having that position and that position and that privilege, the world has come in.
Uwezo wa kifedha unapokuwa ndio kigezo cha kupata fursa hii na ile na kupata uongozi huu na ule, dunia imekuja sasa.
That wisdom is earthly wisdom. Number five is the defilement of sensual wisdom.
Hekima hiyo ni hekima ya kidunia. Jambo la tano tunaona sasa ni unajisi wa hekima ya kimwili.
The defilement of sensual wisdom.
Unajisi katika hekima ya kimwili.
When we have fellowship and we just dealt with proper understanding of fellowship in our last workers training on Saturday.
Tunao ushirika na tumeshughulika na uelewa halisi wa ushirika katika mafundisho yetu ya watendakazi Jumamosi iliyopita.
But when that fellowship, and now we helped each other, and as we're going back home, can I join your vehicle so you can, drive me home?
Sasa tunapoondoka kwenda nyumbani, ushirika tumeshauelewa sasa. Je, naweza kupanda gari yako na ukanifikisha nyumbani?
Yes, yes, that's all right. We're going the same way, come in. And then that's fellowship.
Anasema ndiyo, sawa sawa. Huo ndio ushirika.
Helping one another is good.
Kumsaidia mwenzako ni jambo jema, lakini
But when that fellowship, when that help degenerates to sensuality, and then the man
inapofika ule ushirika sasa, ule msaada unapofika mahali ambapo sasa unanyong'onyeshwa, unaingia kwenye tamaa ya mwili, mwanamume sasa anaanza kusema, sister, dada, nimekuwa nikikusaidia na kupeleka huku na kule, je, hautanipa kitu?
begins to say, sister, I've been helping you, transporting you up and down. You're not going to give me something? What? I don't have money, that's why I need your help.
Nini sasa? Sina fedha, ndio sababu naomba msaada wako.
I'm not talking of money. And then you're becoming sensual,
Sizungumzi habari ya fedha. Na hatimaye unaingiza uasherati pale, huo machukizo, zinaa.
abominable, immoral. And then if they look into the thing and the lady says, okay, I'm not going with you anymore, you are the first person to go and accuse that lady of something, of what you intended.
Wanapochunguza jambo hilo, yule dada anasema sasa sitapanda gari yako tena. Wewe mwanamume unakuwa ndio wa kwanza kwenda kumshtaki yule mwanamke juu ya kitu ambacho wewe ulikikusudia.
Now, the church shall be following the word of God. If a false witness comes against somebody, so that this will be done to that person, we should make diligent inquisition and find out what this man is saying.
Kanisa linapaswa kufuata neno la Mungu. Akija mnabii wa uongo au shahidi wa uongo ya kwamba hili litendeke kwa yule mtu, lazima tufanye utafiti wa kina na kuelewa ya kwamba je, huyu mwanamume anachosema ndicho cha kweli?
Is it true? He's using carnal wisdom to come here, go here, and already blackmail the lady that doesn't want to do evil.
Yeye anatumia hekima ya kibinadamu ya kuweza kumpaka matope yule mwanamke ambaye hakutaka kutenda maovu.
And eventually you call them together, and the innocent poor woman is the one that go and sit down.
Unawaita pamoja na unagundua kwamba yule ambaye mwanamke maskini asiyekuwa na hatia ndio unamwambia nenda kakae, wewe ni mtu ambaye hauko wazi na haufai kwa ajili ya kazi ya Mungu.
You are not straightforward. You are not fit for the work. What kind of wisdom is that? It is a wisdom that is earthly, sensual, and devilish.
Hiyo ni hekima ya kidunia, hekima ya kimwili na ya kishetani.
The man himself, if he wants to get to heaven, will not be rejoicing, I'm still doing the work, I'm still doing this.
Mwanamume mwenyewe huyo mbaba mwenyewe, kama anataka kwenda mbinguni, hapaswi kuwa anafurahia kunyanyasika kwa yule dada na kuendelea kufanya kazi ya Mungu hapa na pale.
We should come out straight. Don't be like a person that is hiding there, like David hiding what he had done for those 9 months until the child was born, until the child died.
Njoo wazi wazi mbele za Bwana. Usiwe ni mtu ambaye anajificha katika maovu yake kama Daudi alivyoficha maovu yake kwa miezi 9 mpaka mtoto akazaliwa na hatimaye mtoto akafa.
And eventually Nathan had to come, and the man was still judging, was still working.
Ilibidi Nathan aje sasa.
That's not the wisdom of God.
Daudi muda wote anaendelea kufanya kazi, anaendelea kuhukumu.
And Nathan said, this, this, this.
Hiyo sio hekima ya Mungu.
Oh, David was quick to judge.
Nathan akaja akamwambia hadithi ya mtu aliyedhulumiwa, akasema huyo mtu aliyedhulumu atapata adhabu hii.
That man that has done that will suffer for that. And Nathan said, thou art the man.
Nathan akamwambia wewe ndiwe mtu yule.
Anybody here today that is using carnal wisdom,
Mtu yeyote ambaye yuko mahali hapa ambaye anatumia hekima ya kimwili, hekima ya kijanja janja, hekima ya kikorofi, na bado unatenda kazi ya Mungu, unatenda kazi ya Mungu hapa na pale kanisani, lakini unaficha uasherati mwingi sana ndani mwako.
crafty wisdom, cruel wisdom, and you're still working, working, working in the church, but you are hiding a lot of sensuality underneath you. If you die in that condition, hell, fire, forever and ever.
Ukifa katika mazingira hayo, kuzimu, moto wa milele ni sehemu yako milele na milele.
Repent and let the church be the church. And all this kind of wisdom, carnal wisdom, will not be in our midst anymore in Jesus' name.
Hebu tubu, hebu kanisa liwe kanisa, na hekima zote hizo za kidunia zisionekane kamwe katikati yetu katika jina la Yesu.
And so there is, a kind of sensual wisdom. We're looking at Jude.
Lakini kuna hekima sasa ya kimwili ambayo tunaiona hapo.
In Jude, we're looking at chapter 1, verse 8. Likewise also, these filthy dreamers defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
It tells us in verse 13. In verse 13, it says, raging waves of the sea, foaming out their own shame.
Mstari wa 13. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu.
That's why they're sensual. Wandering stars, to whom is reserved the blackness of darkness forever.
Ni nyota zipoteazo ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele.
And then it tells us in verse 19, it says, these be they who separate themselves, holier than thou attitude, sensual, having not the Spirit.
Mstari wa 19, watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia, watu wa dunia hii tu wasio na roho.
We come to number 6 there.
Ni watu ambao wanajidai kwamba ni watakatifu kuliko wengine, lakini kumbe ni watu wa dunia.
Number 6 is the downfall through devilish wisdom.
Jambo la sita ni anguko kupitia hekima ya kishetani.
Devilish wisdom. In Ezekiel chapter 28, the Lord revealed the original wisdom of Lucifer.
Ezekiel sura ya 28 mstari wa 13.
And now he used the wisdom to corrupt himself, his beauty to corrupt himself and the people, and now he's lost heaven.
Alifunua hapa, Mungu alifunua hekima ya asili ya Lucifer, na alitumia hekima kuweza kujiharibu mwenyewe,
And because he has lost heaven, and he knew, even the demons that followed him, they knew they are going to hell.
na sasa ameshaipoteza mbingu. Na kwa sababu amepoteza mbingu, alijua ya kwamba hata mapepo wanaomfuata walijua kwamba tunakwenda kuzimu.
That's why they said, have you come to torment us before the time?
Asema ndio sababu akasema wamekuja kututesa kabla ya wakati wetu.
Now, Satan knows he has lost heaven, and he wants also many other people to lose heaven.
Unajua shetani anajua kwamba amepoteza mbingu na anataka watu wengi uwezekanavyo wapoteze mbingu pia.
That's why he's a kind of distributing, donating his wisdom.
Ndio maana
You want wisdom?
anagawa hekima yake kwa watu wengi.
Get. You want wisdom? Get. You will not have, you will not possess the wisdom of the devil in Jesus' name.
Unataka hekima yake, twaa, twaa. Ninasema wewe hautaimiliki hekima ya shetani katika jina la Yesu.
Better not to have any wisdom at all than to have the wisdom of the devil, devilish wisdom.
Ni afadhali usiwe na hekima kabisa kuliko kuwa na hekima ya shetani, hekima ya kishetani.
And now number seven
Na jambo la saba,
is the destiny of evil workers.
hatima ya watendao maovu.
The destiny of evil workers. Those who are evil in what they do, and they cover it by earthly wisdom, sensual wisdom, devilish wisdom.
Hatima ya watendao maovu, watu ambao wanatenda maovu na wanafunika maovu yao kwa kutumia hekima ya kidunia, hekima ya kimwili, hekima ya kishetani.
It says in Philippians chapter 3, verse 2, it says, beware of dogs, beware of evil workers, evil workers, evil workers.
Anasema katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2, anasema jihadharini.
We're in the work of the Lord, in the ministry to do good, to preach the gospel, to make sinners repent, to make sinners turn from the way of darkness unto the way of light.
3 mstari wa 2, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya. Tupo kwenye kazi ya Mungu kuhubiri Injili, kuwafanya wenye dhambi watubu, kuwafanya wenye dhambi wageuke na kuacha njia ya giza na kuweza kuelekea njia ya uzima.
But if you're now a worker and believers are backsliding through you, and good people are changing their minds, they're becoming corrupted through you, and teenagers are being led the wrong way, instructing them to do this and do that, so that the church will not remain pure, holy, steadfast, sanctified.
Lakini sasa kama wewe ni mtendakazi na waamini wanarudi nyuma kupitia wewe, watu wa Mungu wanaharibiwa na wanatiwa unajisi kupitia wewe, na vijana wadogo wadogo wanaongozwa kwenye njia potofu, unawaelekeza kutenda hili na lile, ili kanisa lisiwe safi, lisiwe takatifu, lisiwe thabiti, lililotakaswa.
You are an evil worker. And he tells the rest of us, beware of dogs, beware of evil workers, beware of the concision.
Wewe ni mtenda mabaya. Anatuambia sisi wengine ya kwamba jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao.
Revelation chapter 22, we're reading from verse 15.
Ufunuo sura ya 2,
For without, outside, are dogs and sorcerers and whoremongers and murderers and The idolaters, and whosoever loveth and maketh a lie.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa 15. Ufunuo sura ya 22, samahani, mstari wa 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuutenda.
Whosoever loveth, obviously, there's no more believer. When we got converted, all the lies we confessed, all the deception we confessed, all the dubious ways we confessed and pursue.
Mtu ambaye anapenda uovu sio mwamini tena. Tunapookoka, ule uongo wote ambao tumeutubia, zile hila ambazo tumezitubia na kuziacha.
Now, if you are back to that again and you are inventing a lie, manufacturing a lie, making a lie, lie against yourself, you've done something good which you didn't do.
Sasa ukirudi katika hayo tena na unaanza kutengeneza uongo, unazalisha uongo, unakuwa ni mzalishaji wa uongo, unajidanganya mwenyewe, umefanya jambo, unajidanganya kwamba umefanya jambo jema wakati hukufanya chochote.
And you're looking for favor because of that. Here comes a young man that ran to David and said, David, where are you coming from?
Unataka kibali cha watu kwa sababu ya hayo. Alikuja yule kijana mbio kwa Daudi.
I'm coming from the battlefield.
Daudi akamwambia, unatoka wapi?
What did you see there?
Natoka vitani. Anasema, umeona nini pale?
Saul, your enemy is dead.
Anasema, nimeona Daudi yako, nimeona rafiki yako, adui yako amekufa.
How do you know that Saul is dead? I was there. And he fell.
Ulijuaje amekufa?
And he was suffering. And he said, anybody there that can help me and kill me so that these Philistines will not come and kill me?
Nilimwona anateseka. Akasema kama kuna mtu yeyote yuko hapa anaweza kuniua, basi nikachukua upanga, na ilikuwa ni uongo juu yake, nikamuua.
And I picked the sword. It was all a lie against himself. And I killed him. You killed the anointed of the Lord.
Na Daudi akasema, je, umemuua mpako mafuta wa Mungu?
And then David said, fall on him. And he died prematurely and went to hell unprepared, because he lied against himself.
Akasema, hebu mwangukieni huyo. Yeye akafa kabla ya wakati wake na akaenda kuzimu pasipo kujiandaa, kwa sababu alidanganya dhidi ya nafsi yake mwenyewe.
Other people, they're lying against others.
Watu wengine wanadanganya juu ya watu wengine.
Instead of a fellowship of truthful people, transparent people, honest people, now you have that hypocrite there, that liar there, that deceiver there, and that corrupter there.
Huko kwenye ushirika wa watu ambao ni watakatifu, lakini kuna mnafiki pale na kuna mwongo pale, kuna mtu ambaye ni mnajisi pale.
All those evil workers, he says, outside, without, at the dogs and the sorcerers and the whoremongers and the murderers and the idolaters and whosoever, whosoever, no respect of persons with God, whosoever loveth and maketh a lie.
Hao wote ambao ni watendao mabaya, anasema huko nje, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu. Na kila mtu, hakuna upendeleo kwa Mungu, na kila mtu apendaye uongo na kufanya.
The Lord help every one of us to be free from all these kinds of wisdom that are not of God, and come back to the word of God and have the proper wisdom that will transform our life, that will make us live the way we ought to live, the wisdom of the world.
Mungu na amsaidie kila mmoja wetu tuwe huru mbali na mambo yote haya na hekima yote hii ambayo si ya kimungu, na turejee kwenye neno la Mungu na kupata hekima sahihi ambayo itabadilisha maisha yetu, ambayo itatuwezesha kuishi kama tunavyopaswa kuishi.
God give you understanding in everything.
Mungu na akupe ufahamu katika mambo yote.
Let's rise up now and talk to the Lord in prayer and tell him we've heard today of the wisdom that we ought to have.
Mungu na akupe akili katika mambo yote. Simama pale ulipo na tuseme na Bwana katika maombi, na umwambie Bwana ya kwamba tunahitaji hekima ya namna hii.
Tell him, tell him, tell him, I'm sure you got something, something personal,
Ni hekima gani tunapaswa kuwa nayo? Sema na Mungu, sema na Mungu. Nina hakika umepata kitu katika maisha yako, kitu cha binafsi kabisa katika maisha yako, kitu ambacho ni kikuu
something profound from the teaching of the Word of God.
kutokana na yale mafundisho ya neno la Mungu.
The place of wisdom, heavenly wisdom.
Hekima, hekima itokayo mbinguni, hekima ya kimaandiko,
The place of wisdom, scriptural wisdom. The place of wisdom, instructive wisdom.
nafasi ya hekima, hekima ielekezayo,
The place of wisdom, inspired wisdom, inspiring wisdom.
hekima, hekima iliyovuviwa na hekima inayovuvia, nafasi ya hekima katika maisha ya mtu, katika hatima ya mtu.
The place of wisdom in a man's life, in a man's destiny. Look over your life.
Yachunguze maisha yako,
Think over your life.
fikiri juu ya maisha yako.
Search me, O Lord, and know my heart today.
Nichunguze e Bwana, na ujue moyo wangu leo,
Try me and see if there be any wicked way in me.
nipeleleze na uone kama kuna neno baya lolote lililoko ndani mwangu.
Cleanse me from every evil.
Nisafishe mbali na uovu wote, mawazo mabaya,
Evil thought, evil wisdom.
hekima,
Cleanse me from every thing that is evil.
hekima mbaya, nioshe mbali na kila kitu ambacho ni kiovu, kiovu, nifanye kuwa safi.
Make me clean. Tell him, what kind of wisdom have you been living by?
Umekuwa ukiishi kwa hekima ya namna gani?
Like Solomon? Are you directing other people?
Kama Suleiman, unaongoza watu wengine,
Controlling other people? Oppressing other people?
unadhibiti maisha ya watu wengine,
Wisdom, wisdom.
unaonyanyasa watu wengine.
He abandoned The real wisdom God had given him.
Hekima, hekima. Aliiacha ile hekima halisi ambayo Mungu alimpatia
And he began to use fleshly wisdom.
na akaanza kutumia hekima ya kimwili.
Strange wife,
Wake za kigeni,
another strange wife, 3, 10, 20, 30, 100, 200, 700 wives in a lifetime.
mke mwingine wa kigeni, watatu, 10, 20, 30, 100, 200, 700, wanawake 700 katika maisha ya uhai wake.
Having all of them together.
Akawa na wote pamoja,
And he had to now have the wisdom, the earthly wisdom, to keep them.
na akawa na hekima ya kidunia kuweza kuwaweka pamoja
700 women, wives, for a man of wisdom. Then concubines, 1, 2, 10, 20, 100, 150, 200, 300 concubines.
wanawake 700, hatimaye masuria 1, 2, 10, 20, 100, 200, 300.
Solomon, that had wisdom from God, he abandoned all that wisdom.
Suleiman aliyekuwa na hekima toka kwa Mungu aliachana na hiyo hekima yote.
All the wisdom you have got, coming to the Bible study, all the wisdom you've got, coming all these many years, hearing the revelation of the word of God, have you abandoned all the wisdom you have learned?
Hekima yote uliyoipata, unakuja kwenye mafundisho ya Biblia. Hekima yote ambayo umeipata, umekuja kanisani miaka yote hii, umesikia mafunuo ya neno la Mungu. Je, umeacha hekima yote uliyoipata na sasa unatoa matakataka barabarani huko?
And then what you pick up from the roadside, what you pick up from the people of the world, what you pick up from social media, what you pick up from all those sides of the road actors is what you are now using.
Unachukua hekima kwenye mtandao wa kijamii. Sasa unaanza kupata hekima kutokana na waigizaji barabarani huko.
How wise are you?
Wewe ni mwenye hekima kiasi gani?
Pray to the Lord.
Omba kwa Mungu,
Let him examine you.
hebu na akuchunguze,
Let him examine your life and come back to the wisdom of the word of God.
hebu ayachunguze maisha yako na urejee kwenye hekima ya neno la Mungu.
Purge me, let him purge you. Wash me, let him wash you.
Unisafishe, hebu mwache akusafishe. Nioshe, mwache akuoshe.
There's no wisdom in retaliation.
Hakuna hekima katika kulipa kisasi.
That's what killed Ahithophel.
Hiyo ndio iliyomuua Ahithofeli.
Wisdom. There's no wisdom in supplanting other people. That's what spelled the doom, the damnation of Absalom.
Hakuna hekima katika kutaka kuangusha watu wengine. Hicho ndicho kilichomwangamiza Absalom.
Joab couldn't talk straight.
Yoabu hakuweza kuzungumza moja kwa moja,
And yet he was the chief of staff for David, for David's army.
na bado yeye alikuwa ndiye kamanda wa jeshi la Daudi.
He could have spoken to David directly.
Angaliweza kuzungumza na Daudi moja kwa moja.
You have something in mind
Una jambo kwenye ufahamu wako
to call Absalom back?
kumuita Absalomu arejee?
Go talk to David.
Nenda akazungumza na Daudi.
He went to a so-called wise woman.
Akaenda kwa mwanamke aliyeitwa mwanamke mwenye hekima.
Come tell the story
Nenda akasimulia hadithi hii.
to David. Wise, wise woman.
Mwanamke mwenye hekima kwa Daudi.
Where did the wisdom of the wise woman lead to? It led to the death of Absalom.
Hekima ya mwanamke yule iliongoza nini? Ilileta mauti ya Absalom.
It led to the death eventually of Joab.
Hatimaye ikaleta kifo cha Yoabu mwenyewe.
It led to running David out of the throne.
Ilimfanya Daudi akimbie kwenye kiti chake cha enzi.
Wisdom.
Hekima
It led to the death of Ahithophel to commit suicide.
ilifanya Ahithofeli aweze kujifia mwenyewe kwa kujiangamiza.
Wisdom.
Hekima.
What kind of wisdom
Hekima ya namna gani
are you perpetrating, distributing, teaching, instigating people?
ambayo unakuwa nayo, ambayo unaigawa, ambayo unaifundisha, ambayo unawashawishi watu kuifuata?
Wisdom.
Ni hekima gani?
Examine that wisdom.
Ichunguze hiyo hekima.
Examine the wisdom you operate by In your own family.
Chunguza hekima ambayo unaitumia kutendea kazi katika familia yako.
Wisdom.
Hekima.
Bitterness
Uchungu hautokani na Mungu.
is not of God. Strife
Mashindano hayatokani na Mungu.
is not of God. Any kind of wisdom
Hekima iwayo yote
that generates bitterness,
ambayo inaleta uchungu
and you're fighting a bitter fight, you have bitter struggle, bitter strife.
na unapigana vita vya uchungu, una mashindano machungu,
Wisdom. You can hide it behind the door.
unaweza ukajificha nyuma ya mlango,
You can hide it inside the surrogate, inside another person who is not wise enough to think about his life and his destiny.
unaweza ukaificha, unaweza ukaficha maisha yako dhidi ya mtu ambaye hayuko makini kufikiri juu ya maisha yake na hatima yake, na ukapitisha hiyo na ukampa mtu huyo hekima ya namna hiyo, fanya hivi, fanya vile.
And you pass that evil wisdom to them. Do this, do this. God knows by him all actions are weighed.
Bwana anajua matendo yote yanapimwa na yeye.
The wisdom in envy. Envy.
Hekima katika wivu na husuda.
We are envious of Paul. How can this injurious man, murderer, sinner, come now and he become the chief of the apostles?
Unamhusudu mtu wa namna hii, mtu ambaye ni mwovu, anakujaje kuwa ndiye kiongozi wa mitume?
How can?
Inakujaje?
He's having success there, having success there.
Ana mafanikio hapa kwenye kazi ya Mungu, pale kwenye kazi ya Mungu.
We know his history.
Tunafahamu historia yake.
And so envy now comes up. And the kind of wisdom you're trying to manifest is being generated by envy.
Wivu unaibuka, na hekima unayotaka kuweza kuionyesha ni hekima ambayo imetengenezwa na wivu.
That earthly wisdom,
Hiyo hekima ya kidunia,
instead of following the Bible, we're following Shakespeare's plays.
baada ya kufuata Biblia unafuata
We're following the wisdom of the writers of the world.
maigizo ya Shakespeare, unachukua hekima ya waandishi wa kidunia.
Many of those writers openly say they don't believe in God, they don't believe in the Bible.
Moja kati ya baadhi ya hao waandishi wanasema hatumwamini Mungu, hatuamini Biblia.
Some of those writers, they openly declare that the wisdom they use is, they don't have anything to do with Jesus Christ.
Hao waandishi wengine wanataja waziwazi ya kwamba hekima waliokuwa nayo ya kwamba haina uhusiano wowote na Yesu Kristo.
And all you are going by is the wisdom of literature.
Na sasa unatembea na hekima ya fasihi.
Are you reading your Bible?
Je, unasoma Biblia yako?
Are you studying your Bible? Are you applying the wisdom of the Word of God?
Hivyo unajifunza Biblia yako? Je, unaitumia hekima ya neno la Mungu katika maisha yako?
Wisdom.
Hekima,
And the sensual wisdom
hekima ya kimwili
that is immersing you in pornography.
ambayo inakuingiza katika picha za ngono.
Wisdom. Sensual wisdom
Hekima ya kihisia tu, ya kimwili tu,
that brings defilement
ambayo inaleta unajisi.
instead of pure love has lost your heart
Badala ya kuwa na upendo safi, kunakuwa na tamaa katika moyo wako
towards men, towards women.
dhidi ya wanadamu na dhidi ya wanaume na wanawake.
And you know how to cage them. You know how to invite them.
Na unajua jinsi ya kuwakamata, unajua jinsi ya kualika,
You know how to imprison them
unajua jinsi ya kuwatia katika gereza lako
with sensual wisdom.
kwa ile hekima ya kimwili.
They fall for you, but you will fall into hell.
Wanakuangukia, lakini wewe utaangukia kuzimu.
Sensual wisdom. Devilish wisdom.
Hekima ya kimwili, hekima ya kishetani.
Lucifer had wisdom.
Shetani alikuwa na hekima pia,
Devilish wisdom.
hekima ya kishetani.
The devil has wisdom.
Shetani anayo hekima pia.
Anyone who could deceive Adam, created in the image of God, after the likeness of God,
Yeyote ambaye angaliweza kumdanganya Adam aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu,
anyone who could trip Trick Eve to eat the forbidden fruit.
Yeyote ambaye aliweza kumpiga ngwara na kumdanganya Eva hata akala tunda lililokataliwa, na bado Mungu alishasema siku utakayokula utakufa.
And yet God has said, the day you eat it, you will die. Anyone that could trick such people, deceive such people, entice such people, wisdom, devilish wisdom.
Yeyote ambaye aliweza kuwadanganya watu kama hao na kuwashawishi watu kama hao alitumia hekima, lakini hekima ya kishetani.
But where will Lucifer end? Where will the devil end?
Lucifer mwisho wake ni wapi? Shetani anaishia wapi?
Where will the demons end?
Mapepo yanaishia wapi?
Hell fire.
Yanaishia kwenye moto wa milele.
And the people who trade in the wisdom, in the coins of Lucifer, Satan, demons, the devil, you're in the same trade.
Na watu wanaofanya biashara kwa kutumia fedha ya shetani,
You share the same destiny, hellfire.
hao watu wataishia kwenye hatima yake, hali kadhalika jehanamu ya moto.
And there is the destiny of evil workers.
Na ipo hatima ya watenda maovu.
Don't forget, don't forget, you're an evil worker.
Usisahau, usisahau, wewe ni mtenda mabaya,
You're not working for God. You're not working for good.
hautendi kazi ya Mungu,
You're not working for the gospel.
hautendi kazi njema, hautendi kazi ya Injili, hautendi kazi kwa ajili ya haki, kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya utakaso wa mwili wa Kristo.
You're not working for righteousness. You are not working for holiness. You are not working for the sanctification of the body of Christ. An evil worker.
Wewe ni mtu mbaya, mtenda kazi mbaya,
You are bringing down believers, destroying believers, injecting evil poison into the Christian lives of believers.
unaangusha waamini, unatia sumu mbaya katika maisha ya waamini.
You are wise in doing that, ingenious in doing that, crafty, clever in doing that.
Wewe ni mwenye hekima katika kufanya hayo, mjanja katika kutenda hayo.
Remember, all evil workers will have the destiny in hellfire forever and ever.
Kumbuka, watenda mabaya wote watakuwa na hatima yao katika moto wa milele, moto wa jehanamu milele na milele.
Repent.
Tubu, geuka, mgeukie Bwana,
Return to the Lord. Let him have mercy on you.
hebu na akuhurumie.
Wash me, and I shall be clean.
Nioshe nami nitakuwa safi, nitakase
Purge me, and I shall be white. I shall be whiter than snow.
nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
He that confesseth and forsaketh his sin shall have mercy.
Yeye anayetubu na kuweza kuziacha dhambi zake, yeye aziungamaye na kuziacha dhambi zake atapata rehema.
He that covereth his sin shall not prosper.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
He that turneth away his ear from hearing my word, his prayer shall be abomination.
Yeye ageuzaye sikio lake lisisikie neno, maombi yake yatakuwa ni chukizo kwa Bwana.
In wisdom possess ye your souls.
Katika hekima mtazikomboa roho zenu.
In wisdom preserve your salvation.
Kwa hekima utauhifadhi wokovu wako.
In wisdom promote sanctification.
Kwa hekima utakwenda kukuza utakaso.
In wisdom, let the work of God prosper.
Kwa hekima hebu kazi ya Mungu ifanikiwe.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Father, we thank you for the entrance of your word that brings light.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kuingia kwa neno lako ambako kunaleta nuru.
Thank you, Lord, for the word you have spoken to every one of us to make us understand.
Asante kwa ajili ya neno ambalo umezungumza na kila mmoja wetu kutufanya tuelewe.
Lord, thank you.
Tunasema asante.
Your Spirit has given us understanding.
Roho wako ametujalia ufahamu.
We pray, Lord, you grant us the grace to make personal application of your word to our lives, to our action, to our behavior, to our conduct, to our character, in Jesus' name.
Tunaomba Bwana utatujalia neema ya kuweza kufanya matumizi ya binafsi ya neno lako katika maisha yetu na katika matendo yetu na katika tabia zetu na katika mienendo yetu katika jina la Yesu.
And we pray the salvation of the Lord will shine forth in every life, in every family, in every place of work.
Nasi tunaomba ya kwamba wokovu wa Bwana utang'aa katika maisha ya kila mmoja wetu, katika kila familia, katika kila mahali pa kazi.
The salvation of the Lord will shine forth in our interaction together in Jesus' name.
Wokovu wa Bwana utang'aa katika mahusiano yetu sisi kwa sisi katika jina la Yesu.
We pray that none of us will die the death of Absalom.
Tunaomba ya kwamba hakuna mmoja wetu atakayekufa kifo cha Absalom.
We will not die the death of wise Ahithophel.
Hatakufa kifo cha Ahithofeli mwenye hekima.
We will not die the death of clever, crafty Joab in Jesus' name.
Hatakufa kifo cha Yoabu aliyekuwa mjanja mjanja kwa jina la Yesu.
We will not do the work of the so-called wise woman that will send David out of the throne eventually in Jesus' name.
Hataifanya kazi ya mwanamke mwenye hekima ambaye itamfanya Daudi aondoke kwenye kiti cha enzi katika jina la Yesu.
Cancel bitterness from every heart.
Ondoa uchungu mbali na maisha yetu.
Cancel strife from every heart.
Ondoa mashindano kwenye kila moyo.
Cancel vainglory from every heart.
Ondoa majivuno kwenye kila moyo.
And cancel evil envy from every heart in Jesus' name.
Na ondoa wivu wote mbaya katika maisha kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
Cleanse us of earthly wisdom.
Tuoshe mbali na hekima ya kidunia.
Purge us of sensual wisdom.
Tuoshe mbali na hekima ya kimwili.
And Lord, burn away all of devilish wisdom from our heart, our lives, our homes, in Jesus' name.
Na Bwana, teketeza kila hekima ya kishetani toka kwenye maisha yetu na kwenye mienendo yetu na kwenye familia zetu katika jina la Yesu.
None of us will continue to be an evil worker.
Hakuna hata mmoja wetu atakayeendelea kuwa ni mtenda mabaya.
The wisdom of heaven, the wisdom of God, the wisdom of your word reign and rule in every life, in every member, in every minister, in every Christian worker, and in all of us who have heard your word tonight, in Jesus' name.
Hekima ya mbinguni, hekima ya Mungu, hekima ya neno lako, hebu ikatawale na kutamalaki katika kila maisha, kwa kila mshirika, katika kila mhudumu, kwa kila mtendakazi wa Kikristo. Na hakuna mmoja wetu aliyesikia neno lako jioni ya leo atakayetawaliwa na hekima mbovu katika jina la Yesu.
In your wisdom, make us prosper.
Kwa hekima yako tufanye kufanikiwa.
In your wisdom, let your word prosper in our hands.
Kwa hekima yako neno lako likafanikiwe katika mikono yetu. Kwa hekima yako tutumie kuwaleta watu katika ufalme wako na kufanya wanafunzi waweze kuwa thabiti katika ufalme katika jina la Yesu.
In your wisdom, use us to bring people into the kingdom and to make your disciples steadfast in your kingdom in Jesus' name. And reward us for faithful service.
Na ukapate kutujalia thawabu kwa ajili ya huduma ya uaminifu.
Reward your people for faithful service.
Wazawadie watu wako kwa huduma ya uaminifu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu tunaomba.
Thank you, Lord. In Jesus' name we pray.